Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shalom, shalom, wana Salvation of God. Shalom, shalom, watoto wa Mungu. Popote ulipo, funga macho yako, tuanze ibada yetu kwa sala. Popote ulipo, funga macho yako, tuanze ibada yetu kwa kumshukuru Mungu. E Bwana Mungu wa majeshi, muumba wa mbingu na nchi, e Bwana ambaye ni mtakatifu peke yako, e Bwana mtu wa vita, e Bwana uliyetukuka, e Bwana uliye juu ya kila kiumbe hai na kisicho hai, e Bwana tunakabidhi majira haya mikononi mwako, tunakabidhi ibada hii yetu mikononi mwako. E Bwana ukaonekane katika ibada hii Bwana, ukaonekane ukitembea, ukaonekane ukitenda, ukaonekane ukibariki, ukaonekane ukiinua. Neno lako ambalo umekusudia kutupatia Bwana likasikike, likaote mizizi ndani yetu na kustawi ndani yetu. Kila nafsi itakaonisikia, kila nafsi ambayo itajiunga pamoja na ibada hii ya leo, ikaondoke ikiwa imebarikiwa, ikaondoke ikiwa na moyo wa kuchangamka, ikaondoke ikiwa na furaha, ikajue kuishi kweli yako pasipokuwa na kinyongo ama fukuto lolote lile. E Bwana, kila nafsi itakao connect katika ibada hii ikapokee mbegu ya wokovu, ikapokee mbegu ya wokovu, licha ya kwamba wana mafundisho ya kale yaliyowashikilia mioyo yao, mafundisho ya sanamu, mafundisho ya madhabahu za giza, mafundisho ya deception, ila Bwana ukaachilie mbegu ya wokovu ndani yao, ili mradi ili neno la wokovu lisiondoke mikononi, lisiondoke mioyoni mwao, lisiondoke mioyoni mwao, wakapate kutambua ni yapi mapenzi yako na jinsi gani waenende, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakaribisha katika ibada yetu ya night session. Leo ni session ya pili, ni episode ya pili since tuanze kuweka on YouTube. Kama nasikika vizuri, andika huko na kusikia prophet, andika unaponitizama, andika na kusikia prophet. Kama ninasikika vizuri, sema hapo na kusikia prophet. Okay, praise God, hallelujah. Naona wengi wanasema wananisikia, wengi wanasema wananisikia. Kawaida siku ya Jumamosi huwa ni siku ya maswali, kwa hiyo andaeni maswali yenu, lakini leo Bwana ana hoja za kusema nanyi. Bwana anazo hoja za kusema nanyi. Nani yupo katika mazingira tulivu atusaidie kusoma? Queen, upo tayari leo? Haleluya, haleluya. Queen Melito, upo tayari kutusomea neno la Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Are you ready?
Yes, I am.
Sikusikii vizuri. Are you ready? Hello?
Ndiyo, nipo tayari. Naona sijui network yangu leo mbaya. Nipo tayari.
Ah, hapana. Okay. Sawa. Basi tusomee Biblia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 8 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 4.
Mhubiri nani?
Kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Kitabu cha Mhubiri sura ya 8 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 4.
Okay. Okay, unasema usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake. Usiendelee kufanya lililo baya, maana yeye hufanya lolote limpendezalo. Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu,
Usipendelee, anasema usiendelee kufanya lililo baya, maana yeye hufanya lolote limpendezalo. Ehe, endelea.
Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo, wafanya nini?
Naomba usome kwa Kizungu kama ipo toleo hilo.
Be not hasty to go out of his sight, stand not in an evil thing, for he doeth
He doeth
whatsoever pleaseth him.
pleaseth him. For he doeth whatsoever pleaseth him.
Where the word of king,
Endelea.
where the word of king is, there is power, and who may say unto you, what does it do?
Okay. Biblia inasema katika kitabu cha Ecclesiasticus chapter 8 verse 3 to verse 4. Mstari wa 4 unasema hivi, where the word of a king is, there is power. Palipo na neno la mfalme there is power. Kunayo nguvu, kunayo mamlaka. Palipo na neno la mfalme there is power. And who may say unto him, what doest thou? Na hakuna atakayemwambia. Ni nani atakayemwambia wafanya nini? Halipro askotaya livra ante. Neno la Mungu linatuambia wazi kwamba palipo na neno la mfalme kunayo mamlaka na kunayo nguvu. Kwa hiyo hutakiwi kubehave anyhow mbele za Bwana, lazima ubehave kwa heshima mbele za Mungu. Lazima ujitahidi kumpendeza Mungu, kwa sababu akisema kitu hakuna wa kumput into order, hakuna wa kumlimit, hakuna wa kumdiscipline. Akiamua kitu ndo kimesha kuwa. Akiamua uishi basi utaishi, akiamua ufe utakufa. Maana palipo na neno la mfalme ndipo palipo na nguvu. Akisema kwamba umepona, that means kwamba umepona. Akisema kwamba umebarikiwa ama unainuka, that means kwamba unainuka, wala hakuna anayeweza kuzuia, kwa sababu palipo na neno lake pana mamlaka, palipo na neno lake pana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatumaini kila mmoja ananisikia vizuri. Ninatumaini kila mmoja ananielewa na anafuatisha kwa karibu sana. Ndio maana niliwaambia kwamba tunamwomba Mungu vitu vingi, lakini Mungu hana gari la kukupatia. Mungu hana pesa ya kukupatia. Analo neno lake la kukupatia, kwa sababu hivyo vitu mnavyoviomba they are too small. Akikupatia neno lake linakuwa ni zaidi ya pesa, akikupatia neno lake linakuwa ni zaidi ya nyumba, akikupatia neno lake linakuwa zaidi ya mtoto. Biblia inatuambia kwa habari ya watu wawili, kuna mmoja anaitwa Hana, mmoja anaitwa Penina. Mmoja wapo alikuwa hana uzao, mwenzake alikuwa na watoto na alikuwa akimdhihaki. Yeye alienda kalia akamwambia, Bwana unipatie mtoto nami nitamtoa tu kama sadaka. Hakutegemea mtoto atakayezaliwa. Bwana alipoachilia neno, ai, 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 ai. Bwana alipoachilia neno kwamba majira kama haya utamzaa mwana, alikuwa ameachilia full package ambayo ni ya mwana, na sio tu mwana bali ni mtawala wa Waisraeli, na sio tu mtawala wa Israeli bali pia ni nabii, na sio tu nabii bali ni nabii ambaye neno lake hata moja halikuwahi kuangamia, na sio tu nabii ambaye neno lake alikuwahi kuangamia, bali nabii ambaye alianza kuwapaka mafuta watu. Yaani Mungu alipoanza swala la kupaka watu mafuta, la kuanoint watu na sio madhabahu. Zamani ilikuwa watu wana anoint madhabahu na mafuta. Kina Abrahamu walikuwa na anoint madhabahu na mafuta. Lakini kuanzia kipindi cha Samueli, Mungu akachukua hili swala akalifanya liwe kwamba wanapakwa watu kuwa wafalme, wanapakwa watu mafuta kuwa watu wakuu, kuwa manabii. Lakini nabii alisimikwa kwa namna hiyo wa kwanza alikuwa ni Samueli. Hiyo ni product ya neno la Mungu. Hiyo ni product ya agizo la Mungu, ni product ya ahadi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Amen, amen. Kama unanielewa andika amen hapo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Glory to God, glory to God. Nisikize kwa makini kwa sababu kuna watu leo wataanza kunichukia. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo roho za chuki nazifunga. Ninaomba usome kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 16. The book of Jeremiah chapter 15 verse 16. Sura ya 15 mstari wa 16.
Yeremia 15:16 inasema hivi: maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, Ee Bwana Mungu wa majeshi.
Kwa kumbe furaha unayoitafuta mataifani unaipata kwenye maneno ya Mungu juu ya maisha yako. Furaha unayoitafuta wewe mataifani utaipata ndani ya neno la Mungu. Ndani ya neno la Bwana analotamka juu ya maisha yako ndipo utakapopata furaha unayoitafuta. Amani unayoitafuta kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, hauipati kwingine. Hautoipata kwa mashoga zako, marafiki zako, jamaa zako na ndugu zako, never. Hautoipata kwenye pesa zako, hautoipata kwenye tamthilia. Kuna watu wanatafuta furaha kwenye tamthilia. Hautoipata kwenye movie unazozitizama, hautoipata kwenye mpira wa miguu unaotizama kila siku hizo mechi pasipo faida yoyote, bali utaipata furaha yako pale utakapo maneno ya Bwana atakapopatikana. Anasema ni maneno ya Bwana yalipatikana nami nikayala. Kwa kumbe kuna jambo moja la maneno ya Bwana kupatikana. Unapata vipi? By spending time with him.
Unapoyapata, unapoyakula, unapoyala haya maneno, maana yake unapoyaishi, unapoyachukua, kuyaamini na kuyafanyia kazi, Biblia inasema itafanyika kuwa faraja kwako, itafanyika kuwa shangwe, itafanyika kuwa furaha ya moyo wako, na unakuwa umeitwa kwa jina la Bwana. Am I talking to somebody here? Am I talking to somebody here? Yeremia aliendelea kusema, akasema kwamba mimi sikukaa katikati ya watu wanaojifurahisha, kati ya watu wanaosherekea, kwa sababu kuna watu wengi wanakula maisha hapa duniani. Anasema mimi sikukaa katikati yao, wala sikusherekea pamoja nao. Nilikaa peke yangu kwa sababu ya mkono wako, kwa sababu ya nguvu za Mungu. Sasa huo mkono wake ndo umepatikana kwenye yale maneno tulisoma kule mwanzo kwamba palipo na neno la mfalme ndipo palipo na nguvu. Kwa hiyo kumbe, ukishakuwa na neno la Mungu unakuwa na nguvu ya Bwana, umekuwa na nguvu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninaomba usome Zaburi ya 138 mstari wa pili. Hapa bado hatujaanza topiki yetu ya leo.
Zaburi 138 mstari wa pili
Ndio.
inasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Kwa Kiingereza imesema, for thou hast magnified thy word, for you have magnified your word, for you have exalted your word above all your name. Kwamba Mungu amelikuza neno lake kuliko hata jina lake. Kitu ambacho Mungu amekitukuza na kukipa mamlaka na kukipa nguvu zaidi ni neno lake, ni neno lake. Utakemea pepo wako kwa jina la Yesu. Watu wangapi wamekemea, walitamka kwa jina la Yesu na vitu vingine bado havijatokea? But Mungu akikuachilia neno moyoni mwako, kama miguu ilikuwa haina nguvu ya kusimama, utasimama. Kama ni moyo wako ulikuwa na changamoto, utakaa in order. Moyo mkubwa utarudi into its size. Pressure ya damu itastabilize. Diabetes itakukimbia. Why? Because of the word of God. Bahari iliwatizama Waisraeli ikawakimbia. Why? Iliwakimbia wapite. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neno la Mungu. Mungu aliwaahidi kwamba nitawapeleka katika nchi inayotiririka maziwa na asali. So lile neno walivyoenda nalo walikuwa wamelishikilia. Imagine watu wameamua kuriski maisha yao yote, wanafuata neno la Mungu alilotamka juu ya maisha yao. Neno la Mungu likija kwenye maisha yako na ukaamini, unakuwa na nguvu kama nguvu za nyati. Kila kitu ambacho kinaonekana ni tatizo kinakukimbia na kinaenda kufa kabisa. Am I talking to somebody here? Nahisi yuko mtu ambaye anielewi mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Kama tunasikilizana, andika hapo, tuko pamoja prophet. Praise God, hallelujah. Naomba usome Waebrania 4:12 quickly, alafu soon tutaanza. Yes.
Waebrania
Waebrania 4 mstari wa 12.
12. Okay.
Yes, glory to God. Naona wengi wanaandika tuko pamoja. Ha?
Waebrania 4:12 inasema, maana neno la Mungu
Rudia tena, naona mtandao wako umeanza kusumbua.
li hai tena lina nguvu, tena
Maana neno la Mungu li hai. Ehe.
ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Listen, neno la Mungu linasema hivi: For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart.
Kwa Kiswahili nasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo vya mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya, haleluya. Kwa kumbe tunagundua neno la Mungu lina nguvu kuliko chochote kile hapa duniani, kuliko chochote kile hapa duniani. Tunagundua leo kwamba neno la Mungu sio kitu cha kupuuzwa, sio kitu ambacho unasoma alafu unaingia mitini, unarudi kwenye rutini yako za kawaida. Sio kitu ambacho unakutana nacho alafu unaingia kwenye vichochoro vyako unavyovijua wewe. Hapana, neno la Mungu ukikutana nalo, kwa sababu lina mamlaka, linatakiwa likuongoze wewe unayemwamini Kristo, linatakiwa likuongoze utoke katika maisha uliokuwa unaishi kabla, utoke katika mwelekeo uliokuwa nao kabla, uamue kufuata mwelekeo wa neno la Bwana. Maana neno la Mungu linabeba destination yako, linabeba prosperity yako, linabeba kuinuka kwako. Lazima ulifuate likupeleke kule ambapo unatakiwa uwe. Haleluya, haleluya. Is somebody listening to me? Is somebody listening to me? Yuko mtu ananisikia? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, wakati leo nikiwa naomba madhabahuni, Bwana akaniambia, nachotaka ukaseme na watu wangu, nataka wakasome Marko, ujumbe wao upo katika Marko, alafu nitatia maneno kwenye kinywa chako. Bwana aliniambia niwafungulie ujumbe wa Marko, kisha atatia maneno yake kinywani mwangu, nikuelezee yale anayotaka yafanyiwe kazi leo hii. Naomba uanze kusoma Marko sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
Marko mstari wa pili, mlango wa pili mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Inasema akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadhaa wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
Ndiyo.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake.
Yes.
Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwapo huko wameketi, walifikiria mioyoni mwao, mbona huyu amesema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Okay, listen. Naomba urudie mstari wa 4.
Na
Utasoma mstari wa pili kisha utasoma mstari wa 4.
Okay. Mstari wa pili unasema wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Kumbukeni, mpaka watu walikusanyika wana shida zao. Unajua kabisa watu waga waendagi sehemu ambapo kuna miujiza kama hawana changamoto. Watu waliokusanyika pale wote walikuwa na mahitaji yao, wote walikuwa na shida zao na zinahitaji nini? Utatuzi. Wakakusanyika wengi, wakasongamana wengi. Biblia inasema haikubaki nafasi mlangoni. Ilikuwa yani ni impossible kumfikia huyu Yesu. Kwa sababu gani? Wamesongwa songwa, watu wako wengi. Na hiyo ndio uhalisia wa mambo ambayo yanaendelea katikati yetu. Wako watu ambao wamesongwa na mambo mengi kiasi kwamba inawazuia kumuona Yesu moja kwa moja. Wanamchungulia kwa mbali, wanamuona yule labda amepotea kwa sababu kuna mtu kainua mkono, kwa sababu kuna lijitu lirefu limesimama mbele. Kumbe hilo jitu refu ni roho ya tamaa, roho ya uzinzi, roho ya uongo, roho ya chuki, roho ya wivu. Wakakusanyika watu wengi na isibaki nafasi hata kidogo. Nataka uelewe maneno haya. Naomba usome mstari wa 4. Hapo tumeshaambiwa hamna nafasi yoyote ya kupita. Wamekusanyika watu wengi, hakuna nafasi ya kupita. Let us see kilifanyika nini tena hapa.
Mstari wa nne unasema, Walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo.
So ilibidi watoboe dari, watafute njia yoyote ya haraka, njia yoyote ya dharura, ili mradi tu waweze kupata access kwa huyu Yesu.
Na wakisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
Hivi mtu ambaye anatoboa dari kwenye sehemu ya watu wengi alikuwa na mpango wa kurudi tena nje? Wewe sasa hivi kuwe na ukumbi umejaa, alafu ukatoboe dari, hautofungwa, hautolipishwa. Kwa hiyo unaweza ukajibu kwa niaba ya wengine, eh? Tuambie.
Unaweza utalipishwa, utalipishwa.
Utalipishwa na pia unaweza ukafungwa.
Ndiyo.
Mtu ambaye amefungua njia namna hiyo ya kutoboa dari, tafsiri yake ni kwamba hajawaza namna ya kutoka, atatoka toka vipi. Yaani ni one way, ameshachagua, amesha make up his mind, ameshaweka akili yake, ufahamu wake kwamba mimi leo ni lazima nimwone Yesu. Kama nisipomwona basi nikaende jela, kama nisipomwona basi nikalipishwe, kama nisipomwona basi nikaangamie, lakini leo lazima nimwone Yesu. Na maneno ya namna hii pia, ama imani ya namna hii tunaiona kwa Esther. Esther alisema najua consequences, ninafahamu athari za kuingia kwa mfalme pasipo idhini, pasipo kuitwa, inaweza ikanigharimu uhai wangu, lakini anasema hivi, kama ni kuangamia, acha niangamie. Lepra antoma ya louvre likre ente, kama ni kuangamia basi acha niangamie, ila ninaingia nyumbani kwa mfalme, ninaingia nyumbani kwa mfalme, maana tumeandikiwa hukumu ya kunyongwa, tumeandikiwa hukumu ya kifo pamoja. Amani ametuandikia ujumbe wa kifo, ametuandikia waraka wa mauti, kama ambavyo Ibilisi ametuandalia waraka wa mauti kwamba tuishi kwenye dhambi ili mradi mwishoni tukateseke naye, ili mradi mwishoni tukaangukia kwenye aibu. Tuambiwe Ukristo wetu uko wapi, tuambiwe Yesu wetu yuko wapi, imani yetu iko wapi, tufanyiwe dhihaka. Why? Kwa sababu gani? Ametuandalia waraka, ametuandalia nyakati. Ili kutoka, you must make a hard decision, you must make a bold decision ya kusema kuanzia sasa ninatoboa dari na kupita kule, sijui ninatoka vipi na sina mpango wa kutoka, ninataka nikutane na huyu Yesu. Atakapoelekea ndipo na mimi nitakapoelekea, atakaponiongoza ndipo na mimi nitakapoenda, ila sitoondoka nikiwa naumwa. Biblia inasema katika mstari wa 5, Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Unashindwa kuelewa kwamba kunao watu pale walikuwa wanahitaji uponyaji kama yule aliyepooza. Kunao watu pale walikuwa wanahitaji muujiza hata zaidi ya huyo aliyepooza. Walikuwepo watu wenye kuhitaji zaidi yake, lakini alimamua kumponya huyu. Why? Huyu alipata priority kwa sababu ya imani iliyoonekana pale. Sasa wewe umeonyesha imani yako wapi? Kwa kusema tu Yesu ni Bwana, unafikiri ndio umeonyesha imani? Bado. Imani yako umeionyesha wapi ili mradi Mungu akupe yale unayoyahitaji? Imani yako imeonekana wapi ili mradi Mungu akutendee vile unavyoviomba? Imani yako imeonekana wapi ili mradi ukapokee maisha ya ukuu, maisha ya kifalme, ukapokee lile vazi la utakatifu, lile vazi la ushindi? Imani yako umeionyesha wapi? Hili ni swali ambalo nataka kila mmoja ajiexamine. Hili ni swali ambalo kila mmoja inabidi alitafakari. Ukumbuke maandiko yanasema pia katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 62. Navyosema hivi, naomba kwenu fungue haraka. Na niwakumbushe mnao join kwenye Google Meeting, mkijoin fungeni kamera ili sije katokea incident labda umejisahau alafu mambo akawa mengi. Aha.
Luka ngapi?
Luka 9 mstari wa 62 quickly, alafu tunarudi kwenye Marko 2. Aha.
Okay, anasema Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Mtu alisema mimi ninaingia kulima, naingia shambani na kulima, niko na plow, niko na lile jiko la na lile jembe la ng'ombe. Umeshaamua kuingia shambani kulima, alafu unaanza kuangalia nyuma. Anasema hanistahili katika ufalme wangu. Mungu hahitaji watu lele mama, Mungu hahitaji watu wanaojifutafuta. Anataka mtu aliyesema kuanzia leo ninaacha dhambi, kuanzia leo nimeacha uongo na ninaendelea mbele kumfuata Yesu, na hamna kuangalia nyuma. Sio oh, boyfriend wangu atajisikiaje, yule girlfriend wangu atajisikiaje. Kwenye Biblia hamna neno girlfriend wala boyfriend. Kwenye Biblia hamna something like dating. Kwenye Biblia kuna uchumba, kuna wanawali na pia kuna nini? Kuna waume na kuna wake. Am I talking to somebody here?
Am I talking to somebody here? Am I talking to somebody here? Yuko mtu mmoja anayenisikia? Yuko mtu mmoja anayenisikia? Yuko mtu mmoja anayenisikia? Nyosha mkono wako juu kama unanisikia. Nyosha mkono wako juu kama unanisikia. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Glory to God, glory to God, glory to God, glory to God. Shida yetu wengi tumeamua kuangalia nyuma. Imagine mtu alikuwa anaenda kuzika. Nyewe mnachukulia masiara haya maandiko. Mtu alianasema hivi, jamani kuna msiba kwetu. Kuna mmoja kwanza alikuwa anataka kuaga, sema acha nikamwage baba yangu na nani, akaambiwa hapana. Mtu aliangalia nyuma alistahili, akaamua kufuata Yesu. Kaangalia jinsi Yesu alivyoita watu wake. Na hivyo ndivyo alivyokuita nao. It's not a different, hamna difference yoyote. Kakuita umfuate mazima. Oh, sasa mimi nitakula nini nikiacha kazi yangu ya kujiuza nitakula nini? No, anataka ufanye maamuzi sasa hivi na usiangalie nyuma. Habari utakula nini, kama kuangamia na ukaangamie, lakini umfuate Yesu, umfuate yeye, ufuate njia ya Mungu. Kama ni kuangamia na ukaangamie, oh, nitalipaje kodi? Oh, sijui itakuwaje, nitapataje ada kama wakati huyu mtu ndo anani support kila kitu. Na unajua kabisa unachokifanya na huyo mtu ni machukizo, ni dhambi, ni mambo ambayo atakukosesha. Na Biblia imeshasema kama jicho lako linakufanya utende dhambi, basi uling'oe, ni afadhali uende mbinguni ikiwa chongo kuliko kwenda na macho mawili kuzimu. Anasema hivi, ni afadhali uende na jicho moja mbinguni kuliko kwenda na macho mawili kuzimu. Ni afadhali uende na mkono mmoja kwa Mungu kuliko kwenda na mikono yako miwili kuzimu. Afadhali uende na kidole kimoja kwa Mungu na kuliko uende kwa vidole vyako vyote vya mikono na miguuni kuzimu. Glory be to God. Yuko mtu ananisikia? Naona watu wameanza kukasirika sasa. Watu wanajisikia kunipiga mawe hapa. Ehe. Mawe yanaruhusiwa, unaweza ukarusha. So long as unapoishi kusio na vioo. Listen carefully. Listen very very carefully. Mtu anasema Bwana, mimi kuna msiba nyumbani, acha nikaage nikazike kama wengine. Ah, no, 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 waache wafu wawazike wafu wao. Habari ya boyfriend wako mataifani, muache yeye na watu wa mataifani wataisolve. Habari ya girlfriend wako wa mataifani ambaye anaishi maisha ya dhambi, oh, sijui mliaidiana sijui kitu gani. No, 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 let them solve their own miseries. Waache washughulike nayo wenyewe. Jiwekee maamuzi kuanzia leo, kila kitu chako kimwelekee Yesu. Simu yako imwelekee Yesu. Kama ni kompyuta uko nayo, TV na kila kitu kimwelekee Mungu, kiwe kina hali ya kumtukuza Mungu. Sio na chat huko narushiana ma pornographies, narushiana mavitu ya ajabu huko, mazungumzo yasomeki hadharani. Mnafikiri kwamba mnapoweka password kumi kumi kwamba Mungu haoni. Mnapoweka two point verification, mnapoweka fingerprints, unaona fingerprint ingelala labda mtu anaweza kanigusishia. Haya, mnapoweka Face ID unafikiri Mungu aone. Umeumbwa kwa sura ya mfano wake. Anajua kila linaloendelea. Wewe hata ukinuna tu, wewe nuna, lakini anajua kinachoendelea. Takasa simu zako, takasa mikono yako. Maandiko yanasema kila mmoja jamani afunge kamera yake. Somebody jina anaitwa Headways, funga kamera yako, unaweza ukajisahau hapo afu ukawa umeuza utu. Funga kamera. Takasa mikono yako, takasa simu yako, takasa maneno yako, kinywa chako, usiongee maneno mabaya. Tembea na Mungu kwa uaminifu. Ukristo sio kutembea na jina mimi Mkristo. Mtu anabaki anasema mimi ni Mkristo lakini ni dhehebu la kigeni, mimi ni Mkristo, ni dhehebu mimi Mkristo. Huo sio Ukristo, that is not Christianity. Christianity ni kuacha njia zako mbaya, kuacha dhambi, kuacha sanamu. Nikiwaambia hili neno linakuwa linawalemea sana, mnanichukia bure. Ila mimi nishakubali, ukichukia wewe shauri yako, lakini nakwambia hivi, aliyekufundisha kwamba sanamu ni mwalimu anayekukuza imani yako amekudanganya na kupeleka kuzimu, na nyuma yake yuko shetani. Utake usitake, amini usiamini, wale kufundisha kwa habari ya sanamu, hawa wanataka uende kuzimu, hawa wanataka ukaangamie, asema Bwana wa majeshi. Na huyo pia anayekuambia uzini, anayekuambia udanganye, anayekuambia it is normal, you are human being. Biblia inasemaje?
Mtu akiwa ndani yangu, rapro antomaya louvre likre ente. Haisemi mtu akiwa ndani yangu anakuwa mwanadamu. Hapana, inasema hivi, mtu akiwa ndani yangu na kulishika neno langu, tazama amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha kupita, sasa yamekuwa ni mapya. Ukiwa umemwamini Kristo, ukiwa umempokea Yesu maishani mwako, hauhesabiwi kama mwanadamu. Mwanadamu kweli hawezi kushinda dhambi, lakini tangu uliposema umeokoka, umecease kuwa mwanadamu. Umeshaamua kwamba mimi sio mwanadamu tena, mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Tangu ulipoamua kuokoka, umekubali kwamba ulipoamua kwamba mimi namfuata Yesu, huko ndo kuokoka kwenyewe. Uliposema mimi maisha yangu nakabidhi kwa Kristo, ukakiri mbele za watu, kama hujakiri utakiri leo. Hapo uliamua kusema mimi sio mwanadamu tena, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo Bwana, ndani ya Kristo Bwana Yesu. So dhambi umeshaishinda, dhambi umeshaishinda, mtoto wa Mungu, dhambi umeshaishinda. Hauwezi ukaishi bila kuacha dhambi. Una uwezo wa kuacha dhambi ya kudanganya, una uwezo wa kuacha dhambi ya zinaa ambayo inawatafuna wengi, na wengi wetu hapa ni vijana. Kuna wengine wameolewa, wengine wameoa na wengine hawajaoa wala kuolewa, lakini ni wazinzi. Yuko mtu mmoja mzima, kuna mzee mmoja rafiki yangu fulani aliwahi zungumza, sasa prophet, hivi kwani kuna shida gani kama nimeoa, nina watoto wangu wako safi, alafu nawajali nawapenda, lakini nikatafuta kabinti kidogo, kabinti fulani huko nikawa na chovya mkate na shiriki mkate kule, kwani kuna kosa? Sina jali familia yangu vizuri. Nikamwambia huo ni uzinzi kama uzinzi mwingine. Unaitwa mzinzi, sio mzinzi wa kuchovya, bali ni mzinzi kama wazinzi wengine, mzinzi kamili kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikatai jana pengine umetoka kuzini na mtu. Sikatai juzi umetoka kuwekeana miadi na boyfriend au na girlfriend. Sikatai majuzi kuna mtu mmechati chati huko mkapelekana kwa boksi mkasema kwamba oh, wewe utakuwa ni mchumba wangu, lakini unajua kabisa hapo ni uzinzi mtupu, hamna jambo lolote. Sikatai kwamba kwa miaka 3 umekuwa na uchumba sugu ambao sio ndoa. Haujulikani ukwenda, haujulikani wapi, wewe unaishi kuzimu wala duniani, haujulikani. Sikatai, lakini maamuzi yako ya sasa hivi yatadetermine wewe ni wa Mungu au wa shetani. Sasa hivi unapotakiwa kuamua, hautakiwi kugeuka nyuma. Unaposema sasa hivi mimi najikabidhi kwa Yesu, ingia kwa Yesu mzima mzima. Dhambi zako za jana tutatamka msamaha juu yako. Dhambi zako za juzi Yesu anakusamehe. Lakini kuanzia hatua hii, kuanzia dakika hii, usiseme namalizia kiporo cha jana, usiseme namalizia kiporo cha wiki iliyopita, ninamalizia kiporo, nina assignment na Davis, nina assignment na Daniel, nina assignment na Kelvin, na Martin, na Christopher, na Anthony. Hapana, hauna kiporo chochote. Amua kumfuata Yesu mzima mzima, usigeuke nyuma, usigeuke nyuma, usigeuke nyuma, usigeuke nyuma. Unapoamua kwenda kwenye nchi ya ahadi, usigeuke nyuma. Malaika wa Bwana walienda kwa nyumba ya Lutu, walitumwa kwa Lutu ili wakamwokoe Lutu pamoja na mke wake na watoto wake, ila sharti walilopewa akaambiwa uharibifu hapa lazima utokee, lakini wewe usiangalie nyuma. Tafsiri yake unapoangalia nyuma maana yake ni nini? Umekubali na wewe ukaangamie na moto kama alivyoangamia mke wa Lutu. Unataka kuteseka, unataka kuunguzwa na salfa kama ambavyo Milka aliunguzwa na salfa. Unataka kuchomeka kama watu wa Sodoma na Gomora walivyochomeka. Biblia inasema atazamaye nyuma kama anataka kulima amstahili Bwana katika ufalme wake. Katika ufalme wake. Tunasema lakini prophet ni ngumu sana, ni ngumu, yani sio rahisi. Ay, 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 ay. Mimi mwenyewe pengine juzi nilikuwa naongea the same kama wewe, lakini hapa hatuna uchaguzi. Kuanzia leo Bwana amesema kwa kinywa chake mwenyewe, amesema waambie watu wangu, Ukristo sio jina la kujiita tu. Ukristo ni uwajibikaji. Ukristo ni kuchukua msalaba wako. Kujiita Mkristo ni kuchukua msalaba wako. Liko vazi la heshima lilokuvisha wewe, umeenda kulipaka uzinzi, umeenda kulipaka uchafu, umeenda kulipaka matope na matapishi. Imekupasa kuzirejea njia zako, imekupasa kumwendea Kristo katika utakatifu. Yuko tayari kuanza na wewe upya. Je, wewe uko tayari kudump hayo mahusiano yasiyo na msingi? Je, wewe uko tayari? Are you ready to follow Jesus?
Are you ready to follow Jesus? Oh, ninataka Bwana. Prophet niombee. Yani ukiombea, unajua ukitamkiaga watu unaona vinatimia. Ukitoa prophecy zinatimia prophet. Prophet niombee, prophet niombee, prophet so what? Kama hujachagua kuacha maisha ya gizani, hata tukutabirie vipi, hata tukachukua manabii wote tukakutabiria, ni kazi bure, kwa sababu unaenda kuangamia. Ni sala kumwogesha mtu ambaye anaenda kuangamia, kugaragara kwenye matope. Inasaidia nini? Inasaidia nini? Inasaidia nini? Unazifua nguo ili mradi uende ukadikie nazo kwenye banda la nguruwe ili weje? Unabii ili utakuwa ni mwizi, unaiba neno la Mungu. You're wasting time, unamfanyia Mungu dhihaka, utalaanika bure. Acha. When I was praying, God spoke to me clearly. Ananiambia, mwanangu, wewe pamoja na huduma hii ya Salvation of God niliwapatia vazi la heshima, kwa nini mnalichafua? Kwa nini mmelichafua? Niliwapatia vazi la kinabii, vazi la ushindi, vazi la mafanikio, vazi la provision. Popote mkiwa na uhitaji ninaachilia. Vazi la kuwasitiri. Kesi zote za mahakamani haziwawezi. Ibilisi hawezi kuwashinda kwa sababu niwapa vazi la nguvu, vazi la deliverance. Lakini nyinyi mmeenda kudekia kwenye banda la nguruwe, mmeenda kudekia kwenye uzinzi. Sasa uzinifu, yaani uzinifu umeshamiri kabisa, wala muogopi. Anasema mwanangu, imekupasa kuilipa gharama, imewapasa kuilipa gharama. Mimi nililipa gharama msalabani, bali ninyi lazima mlipe gharama kwa misalaba yenu, kuachana na dhambi, kuisulubisha miili yenu. Msifikirie na furahishwa na machozi yenu mnapolia kila siku, mnalia, mnalia. Hapana, anasema sifurahishwi na machozi yenu, sifurahishwi na hizo nyimbo mnazoniimbia. Ninafurahishwa pale mmoja wenu atakapoamua, kila mmoja wenu atakapoamua kusema kuanzia leo, zinaa ovyo ovyo sitaki, uzinzi siutaki, uasherati siutaki, uongo siutaki, utapeli siutaki, ujinga siutaki, mizaa sitaki. Pale ambapo mmoja ataamua kurarua moyo wake na kuacha dhambi, Bwana anasema ninafurahishwa nanyi mkifanya hivyo. Anasema kabla hawajatoa hata sadaka zao, mimi siangalii sadaka ya fedha tu, ninaangalia miili yao. Siangalii umeleta gunia ngapi, siangalii umeleta dhahabu, umeleta silver. Anachoangalia kwanza, nafsi yako, je, imemwelekea yeye? Nikamwambia Baba, nikihubiria haya mambo they will hate me, watakuwa wachache kuliko kawaida. Anasema hivi, acha wapungue, kama watu taka kutii, wache waende mataifani. Kama kuna mtu anahisi anaweza akamkimbia Mungu, you will never run out. You will never run away from God. Decide to change now. Hili consider kama ni onyo, because you can die tomorrow, you can die the day after tomorrow, you can die next week, you can die any day. Sikutabirii kifo, bali nakwambia uhalisia wa maisha. You can die any day, kwa sababu upo gizani. Utakufa kuliko uko kabla ya wakati unaotegemea wewe. Unahisi una miaka 10 ya kuishi. What if you are told tonight that you die? Unahisi Mungu kukuondoa inachukua labda miezi. Kuna ndege zilikuwa zinaruka angani, vipi ikianguka? Ikiangukia juu ya nyumba yenu? Kuna vimondo, vipi ikiangukia kwenu? Kuna matetemeko ya ardhi, kuna vitu vingi. You can die before you expect, before the time that you think you will be there. Yani prophet uelewi, kunao wakaka hao, yani wananipenda, yani kuna mkaka mmoja hivi na hivi. Wewe haijalishi ana sura ya dhahabu, ana sura ya almasi, ana sura ya safaya, ana sura yoyote ile, mtii Kristo. Lazima utie, lazima utoe sacrifice, jitoe sacrifice. Oh prophet uelewi, yani yule mdada yule, yani yule mdada na muonekano, yani yule da, mimi kumwacha yani da. Wewe kama unasema da, basi usijiite Mkristo. Nenda kaishi kama watu wa mataifani, usijifariji wala nini, nenda kakae huko, hatukuhitaji makanisani. Kwa sababu umekataa kutii. Umesikia neno la Mungu ukakataa kutii. Kuna mtu anasema prophet, hivyo utakuwa unahukumu watu, wanatakiwa waende taratibu. Yesu hakuhubiri injili ya taratibu. Alikutana na Zakayo papu mtoza ushuru na ni mdhulumati, ni tapeli, hakubadilika baada ya wiki wala mwezi.
Haikuchukua miezi kwa Zakayo kubadilika, alibadilika instantly. Biblia inasema alipoingia kwake na kula chakula, Zakayo mwenyewe moyo wake uligeuka, akasema, Bwana, wale ambao walikuwa wananidai nimewalipa mara nne, niliowadhulumu nimewalipa leo Bwana, nimeamua kuwa mtu mpya. Huyo ni Zakayo mtoza ushuru, alibadilika ndani ya siku moja. Wewe unataka kutuaminisha nini kwamba inachukua miezi, inachukua miaka wewe kubadilika? Nini kinachokufanya useme eti kwamba utabadilika, sijui utabadilika wiki ijayo? Mimi na appointment siku mbili hizi, yani mpaka nikutana na yule, yani kuna hela ameniahidi pale, nikimit naye yule nitabadilika, ngoja nikamuage mara ya mwisho mwisho. Hivyo ndivyo unavyoenda kuangamia. Hautoweza kutoka kwenye dhambi. Na hiyo ndio sababu kubwa kila siku unajaribu kutoka kwenye dhambi ya uzinzi na unashindwa. Kwa sababu gani? Kila siku una plan, una plan. Mlango wa kutoka, kumbukeni mlango wa kuingia uzimani ni mmoja. Uzimani hata kwenye kuacha dhambi tu tayari ushaingia uzimani. Unaposema unaacha dhambi ina maana unataka kuingia mbinguni. Yaani hapo tu tayari unaweza kuishi mbinguni ukiwa duniani hapa hapa, mbingu duniani. Mlango ni mmoja pekee ambao ni wa Yesu. Na Yesu anasemaje? Usiangalie nyuma. Sio kitu cha kuplan eti wiki ijayo. Hauwezi kubadilika. Yaani ukishasema wiki ijayo ndo nitabadilika, hauwezi kubadilika. Muda ni sasa. Ukisema, yani mlango pekee uliopo nawe wa kubadilika ni sasa hivi. Chunguza uliposema utaacha uzinzi kama uliweza kuacha. Nitaacha kesho nikishakutana na mtu fulani. Matokeo yake ulikuwa na boyfriend mmoja sasa hivi wako 12. Ulikuwa na girlfriend mmoja sasa hivi wako sijui 20. Umeshaachika, ushakuwa ex wa mtu, unapostiwa huko na nini, unajua ai. Wakati ex inakuwa kwa alama, inakuwa ni kama alama kwenye picha ya mtu aliyekufa. Ina maana ushakufaga tu huko mara ngapi sijui. Ushapigwa heartbreak kibao, hata unakuja kukutana na mke wako mwenyewe hauwezi ukampenda anavyostahili kupendwa. Umekutana na mmeo sasa huwezi kumpenda anavyostahili kupendwa, huwezi kumheshimu anavyostahili kuheshimiwa. Why? Kwa sababu una ma experience yasiyo na msingi nje ya uwepo wa Mungu. Kwa sababu una maisha ambayo kila siku ulikuwa unaishi maisha ya kubahatisha bahatisha, ya kusema mimi bwana, mimi bwana. Listen to me. Haijalishi mpo kitandani sasa hivi na huyo mtu ambaye hamjaenda, hajatoa mahari, hamjaoana, acheni uzinzi. Lazima ifike stage uchague moja kati ya Mungu ama huyo mwanamke wako, kati ya Mungu ama huyo mwanaume wako. Hakuna namna nyingine, nisikudanganye, hakuna namna nyingine. There is no other way. Nitakuwa nakudanganya nikikwambia kuna namna nyingine. Yaani sasa hivi ninavyoongea, kama mko chumbani wote sasa hivi na mnaishi katika mambo ya uzinzi, acha. Ingia kwenye toba, fanyeni maombi ya toba. Kila mmoja ajiheshimu, aamue kuanzia leo uzinzi mwisho mwisho. Sio mnasema oh, no, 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 tuna abstain from hizo mambo, then mnaendelea ku preserve some things there. Ma intimacy mengine, matukio tukio mengine hata kuyataja nashindwa hapa. Amua kubadilika. Amua kubadilika. Kwa sababu Mungu anahitaji intimacy na wewe. Mungu anahitaji muda wa mapenzi na wewe, yani wewe kushiriki naye ibada, wewe kumwabudu. God needs your time. Mungu anahitaji muda wako, anahitaji ushiriki ibada na yeye, anahitaji uspend muda na yeye, ila katika utakatifu, ila katika utakatifu. Kuna hatua ilibidi wale wachague ili mtu wao mgonjwa wao mwenye kupooza apone, ilibidi dari litobolewe na jamaa kuangalia nyuma, nitarudije? Bati litazibwaje? Mimi kama ni mradi nikitoboa bati napita, basi mimi acha nipite tu huko huko, mambo ya kurudi mimi sijui. Hiyo ndo njia ya kupona. Prophet, naachaje kama wakati ndo ndio tunachatigi nao na nini nini? Simple, you can stop it. Message yoyote haihusiani na mambo ya Mungu. Kama ni salamu, itikia salamu. Oh, I miss so and so and so and so, so. Ujibu hata unaachana nao, una ignore. Mbona ujibu message una ignore? Mbona ujibu message una ignore? Unamtumia andiko letu lile la Ufunuo 21 mstari wa 7 kama sio wa 8, mstari wa 8 unasema wazinzi nao waongo nao wachawi nao wenye kuabudu sanamu hawatoingia katika nchi mpya, hawatoingia katika Yerusalemu mpya, hawatoingia katika mji wa Bwana. Mtumie hilo andiko, maliza. Oh, tuliahidiana sio nini, mambo hayaende hivyo. Ah, wewe hayakuhusu, muache akapambane na hali yake, akapambane na hali yake. Usimuonee huruma mtu wa mataifani.
Mungu mwenyewe hana huruma nao kama wamekataa wito. Cha kumwambia ni acha dhambi, tubuni, acha dhambi, maana ufalme wa Mungu umefika. Mwambie hujui siku wala saa. Ukianguka huko barabarani, gari ikipinduka, unasema okay, upandaji bodaboda, haya, unapanda bajaji, ikigongwa, haya, upandaji bajaji, unapandaga gari, ikigongwa na semi, likiangamia, utaenda kwa nani? Utajibu nini siku ya mwisho? Utajibu nini siku ya mwisho? Is somebody listening to me? Yuko mtu mmoja anayesikia au wote mnatafuta mawe, bado mnaokota mawe ya kunipiga? Nasikia kuna mwingine ameenda supermarket kutafuta manati. Sema huyu prophet lazima nimpige, nimng'oe, ng'oe macho. Lazima tusikilizane na lazima tuchukue hatua. Mimi nahitaji nafsi zetu hizi zote katika watu hawa 30 na ngapi hapa, ninahitaji kila nafsi, hizi nafsi zote 30 na ngapi, zote hizi nafsi zinazonisikiliza hapa, zote zimwendee Bwana Yesu, zote ziishi vazi la utakatifu. Kumbuka kunalo vazi, wewe liangalie katika hali ya kiimani, liko vazi. Anasema ndio maana Yesu asingeongea kuhusu vazi lake kama hajakuvisha. Anasema hivi, nira yangu ni laini. Acha niwatafsirie Kiswahili. Nira ni nini kwa Kiswahili kirahisi? Nira ni kanzu, ni vazi. Anasema vazi langu ni laini, it is soft. Sasa kuna watu mmeenda kulikalisha kwenye mamiba huko ya uzinzi, kwenye mamiba ya uchawi, kwa waganga, kwa nini na nini, kwa usengenyaji, kwa fitina, kwa usuda. Unaenda kulikalisha vazi la Yesu kwenye usuda. Anasema na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa wewe umejibebesha mizigo mingapi huko ulipotembea? Kuna mzigo wa John James, kuna mzigo wa Asha Ashura, eh? Mzigo wa Janet, Lucy, Glory, Manka, Mercy, eh? Mzigo wa Anita unaubeba. No wonder unatamani kukata tamaa kwenye maisha. Mimi ninajaribu miaka mingapi sipati kazi. Umeona nahangaika nateseka. No, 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 no. Acha. Kama huwezi kuchagua sasa hivi kumfuata Kristo na kuacha uzinzi, basi hauna tofauti na mtu anaenda kwa waganga. Amua sasa hivi kuanza kusugua waganga. Funga mic yako, funga kamera yako kama umejoin sasa hivi. Funga mic na kamera. Lilian, funga mic na kamera mbio mbio. Yes. Praise God, hallelujah. Si kama kuna mtu ananisikiliza hapa. Wewe kama hutaki kufanya mabadiliko sasa hivi, usitudanganye kwamba mimi nitabadilika wiki ijayo, mwezi ujao, kwa tuvumiliane. Hapana, wewe you can as well as choose to live. Amua tu kama unasema mimi basi nenda zangu kwa waganga, nenda kwa waganga tu huko ukatambike. Kama hutaki kubadilika sasa hivi. Kwa sababu tushakwambia uwezo upo ndani yako, sio kitu tena cha Mungu kukushushia kutoka mbinguni upone. Ni wewe kuamua. Biblia haisemi kwamba mtu atalazimishwa kunywa maji ya uzima. Hapana, ni mwenye kiu ndio atakayepewa satisfaction. Mwenye kiu ndio atakayepewa maji ya chemchemi ya uzima bure. Au wengine watalipa gharama. Ndio maana huko natumia neno bure. Neno bure ni sasa hivi lina apply, lakini ikishafika wakati wa dhiki kuu hautopewa bure. Wokovu huu utaupata kwa damu yako ambayo sio rahisi. You cannot survive dhiki kuu. You cannot survive dhiki kuu. I'm telling you. I can assure you. Hauwezi ukasurvive dhiki kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. I hope yuko mtu mmoja ananisikia vizuri. I hope yuko mtu mmoja ananisikia vizuri. Kwa tusikasirikiane tu bure. Ah, prophet, mimi nimeachwa na mume wangu au mke wangu amekimbia. Ishi katika utakatifu. Hiyo sio tiketi ya wewe kwenda kuzimu. Ni bora uende mbinguni pasipo huyo mke, ni bora uende mbinguni pasipo huyo mume, lakini usiingie motoni na mke. Yaani eti una ndoa yako na bado unaenda motoni. Usifanye matendo ya mtu mwingine akakufanya uikose mbingu. Sio kama kuna mtu ananielewa mahali hapa ninapoongea. Imani yako inafanya kazi pale unapochukua hatua, unapofanya maamuzi magumu. Na baada ya hapo unaona neno la Mungu linapata nguvu. Marko 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Listen, Baada ya kuona imani yao, si kama kuna mtu anaelewa. Baada ya kutoboa dari na imani yao kuonekana, ndipo Mungu anaonyesha sasa kwamba anayo amri ya kusamehe dhambi. Kumbe msamaha wa dhambi unakuja pale imani yako inapoonekana, sio pale unaposema Mungu nisamehe, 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 nisamehe. No, no, no. Msamaha wa dhambi unakuja pale ambapo imani inaonekana, pale ambapo imani yako imeshaonekana, pale ambapo umeshachukua hatua ya kuacha kufanya hayo makosa. Sio ile ngoja nitubu nisije nikafa hapa na nini. Tubu na ukiamua kabisa usiwaze kuhusu kurudi nyuma. Ukiwaza kuhusu kurudi nyuma kwenye hizo dhambi utaangamia. Ukitaka kutunza hayo madaraja, unaogopa kumwambia mtu mimi kuanzia leo uzinzi basi, kwa sababu unaogopa just in case kesho nikitaka itakuwaje. Hapana, wewe fanya maamuzi magumu. Usipofanya maamuzi magumu hamna msamaha juu yako. Biblia inasema mtu aichukue, mtu akisikia sauti yangu basi na anifuate, ajitwishe msalaba wake na anifuate, ajitwike msalaba wake na anifuate. Ukristo wa vuguvugu haufai, ni bora ukatambike ukaanze kuroga kama watu wengine wanavyokuwa waganga huko wanaruka juu, ili tushughulike na wewe rohoni. Ukristo wa vuguvugu Yesu aliukataa. Neno la Mungu linasemaje katika Marko 2 kuanzia mstari wa 10? Naomba usome haraka. Queen.
Marko mstari wa 2 mstari wa 10 unasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza, nakwambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii
hatujawahi kuiona kamwe. Praise God, hallelujah. Listen, listen carefully. Sikiliza kwa makini sana hii segment. Kumbuka niliwaambia walikuwa kuna msongamano wa watu, watu wengi wamesongamana pale. Wengi walikuwa na mashida mengine, wengine walikuwa na maukoma, wengine na magonjwa yao, wengine wamepooza, lakini aliyepona ni huyu ambaye imani yake ilionekana. Akamwambia jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Baada ya hapo akaondoka akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote. Wewe unataka watu wastaajabu biashara yako inayofanikiwa, lakini umekataa kuacha uzinzi, umekataa kuacha uongo, umekataa kuacha fitina na usengenyaji, umekataa kuacha umbea, umekataa kuacha mizaa, umekataa maisha ya kimataifa, umekataa kuokoka, unaamua kuishi kwenye maisha mataifani. Umekataa kubadilika, kufanya ibada, huwezi kwenda kanisani, hutaki kushiriki ibada tu hivi yenyewe mnasumbuana na watu kukuinvite tu kwenye ibada za online, unanuna, roho inakuuma. Kisa nini? Kisa uliambiwa usihangaike na sanamu. Sasa nisikwambie ukweli. Yaani ni mtu anaacha uzinzi alafu bado anahangaika na sanamu? Ni bora ukaroge. Kama umeweza kuacha dhambi hizi, kama umeshaamua kuacha dhambi hizi, achana nazo zote, achana na vitu vyote hivi vya giza. Unao uwezo wa kuacha dhambi zote. Uwezo wa kuacha dhambi zote unao. Uwezo wa kuwastajabisha jamii yako unao. Kustajabisha ukoo mzima kwamba unaweza kuishi bila magonjwa, kwamba unaweza kuishi na kufanikiwa kwa mujibu wa neno la Mungu. Hiyo kazi ya kustaajabu itatokea, watu watastaajabu endapo umeamua kuisimamia imani yako na kuishi kweli ya Kristo. Endapo umeamua kuishi kweli ya Kristo, hapo utakuwa umeweza kuwastaajabisha watu wa mataifani, wakastaajabu kabisa, waone kweli kuna Mungu kwenye maisha yako. Ili dunia istaajabu kwa sababu ya ukuu wa Mungu juu yako, sio kulia baba niinulie biashara yangu. Hapana, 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 hapana. Ili watu wastaajabu, lazima uliishi neno lake. Neno lake anasema hakuna wazinzi watakaoona ufalme wa mbinguni, hakuna wachafu, hakuna waongo, hakuna wafiraji, hakuna watu wanaoabudu sanamu watakaoona ufalme wa mbinguni, hakuna waasherati watakaoona ufalme wa mbinguni. Because kuna watu ambao wanawake zao ama watu wana waume zao na bado wana practice vitu vya mataifani, zinaa wanaoifanya haijawahi kusikika hata kwa watu wa mataifa. Wanaifedhehesha taasisi ya ndoa, wanaanzisha matumizi ya tofauti na namna ya asili ambayo Bwana ameitengeneza. Hawa nao pia ni watu ambao wataenda kumwona, wataenda kupata hukumu, wataenda kukutana na moto wa milele kama wasipotubu sasa hivi.
Unaposikia hii sauti, kama usipotubu sasa hivi unaposikia hii sauti, I'm telling you, hukumu inaiva. Kumbukeni, hukumu ya dhambi haipo kwa Wakristo. Exception ipo kwa Wakristo tu, kwamba haipo kwa Wakristo hiyo hukumu ya dhambi. Lakini Mkristo ni yupi? Ni yule ambaye anafuata maagizo, anafuata neno la Kristo. Sasa wewe unajiita Mkristo, unasema hamna hukumu ya dhambi. Nani atakayehukumia adhabu? Watu wale walio katika Kristo Yesu. Utahukumiwa adhabu endapo kunayo sababu ya kukuhukumu, kwa sababu tukiangalia tunaona kweli kuna uzinzi, tunaona kweli kuna uongo, tunaona kweli kuna usuda, kuna fitina, tunazo pointi za kutosha, utahukumiwa tu. Lakini walio ndani ya Kristo Yesu kweli hawana hayo mambo, wameshayaacha juzi, walishaacha wiki iliyopita. Sasa hivi wamekomaa kindakindaki na huyu Yesu, wamekomaa kindakindaki na neno la Mungu. They will never see shame. They will never be put to shame. Hawatuaibika milele, hawatuaibika milele. Ambao wameamua kuweka tumaini lao kwa Mungu hawawezi kuaibika milele, hawawezi kuaibika milele. Leo ninataka ufanye maamuzi magumu. Leo ninataka ufanye maamuzi magumu. Baada ya leo utaki kuwa tena yaani baada ya sasa hivi utaki tena kuchati mambo ya uzinzi uzinzi. Msiende kunegotiate diplomatically, eti mnaenda kunegotiate. Tangu lini unaenda kunegotiate na ibilisi? Tangu lini tuna negotiate na mapepo? Tumeambiwa tukanyage nge na nyoka. Kanyaga hayo mahusiano yasiyo na msingi, kanyaga urafiki usio na tija, urafiki wa kwenda kulewa tu. Kanyaga, watumie mahubiri, wakikataa kanyagia mbali. Watumie maandiko, wakikataa kanyagia mbali. Eti mnakaa mnacheka, wanakwambia wewe bwana, wewe ndio umeweza kuokoka, yaani sisi hapa tuombeane tu kwa Mungu. Hakuna maombi ya namna hiyo, ni mahubiri. Hatujaambiwa tuwaombee watu wapone waokoke, hapana. Tumeambiwa tuwatangazie kweli, nayo kweli waeke huru. Hatujaambiwa tuwabembeleze watoke kwenye matamaa zao, hapana. Kazi yetu sio kubembeleza, kazi yetu kuwapa ukweli. Wakiukataa wameshahukumiwa, wakiukubali wameshapona. Lepra askotaya luvra likra ante lekra ivra lipre entemaya lipra doshka tuvra likra ante lepra tayo la luvra likra antivra. Ili neno likaote mizizi moyoni mwako kuanzia sasa. Utakapotembea jiangalie kama mtu alipewa vazi na Bwana Yesu, vazi jema, vazi la utukufu. Kwa vile ulioni kwa macho yako kimwili na nyama, unahisi kwamba uko tu kawaida. No, kuna vazi umepewa, lakini kuna wengine mavazi yao yameshachakaa sasa hivi, yana viraka, unatembea hivi makalio yako wazi, hayo mavazi uliovishwa na Yesu nyuma, kumbe umeshaacha makalio yako wazi, unatia kituko, unachekesha. So mtu sasa hivi anataka kuingiza kwenye uzinzi, mwambie no, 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 vazi nilolivaa mimi ni la thamani sana, siwezi, siko tayari kulivua kwa ajili yako, siko tayari kulichafua kwa ajili yako, siko tayari kulinajisi, kulifedhesha, kufedhesha vazi la Kristo kwa ajili yako. I'm not ready. Hakuna anayestahili. Fedha ikufanye unajisi vazi la Kristo. There is nobody who is worth it. There is nobody who is worth it. Narudia tena, hakuna anayestahili, hakuna anayestahili, hakuna anayestahili. Umepewa vazi la heshima, alafu unaenda kulipitisha kwa kahaba. Kuna wanaume wenye tabia ya kununua wanawake. Unaenda Lubumbashi, unaenda wapi panaitwa, kwa walioko huko Dar es Salaam wanapajua Lubumbashi, wako Mbezi huko, wengine wanapaita kambi ya fisi, walioko Kenya huko wana sehemu yao, si paitwa Koinange, Ubungo, Riverside. Unaenda kununua zinaa, unaenda kununua dhambi kwa fedha yako mwenyewe. Unajiita Mkristo, Jumapili unasema mimi imani yangu nilionayo ile nilikuta wazazi wangu. Unaongea vitu havi make sense. Injili ya kweli ni ile ambayo unaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema tuwe watendaji wa neno na sio tu wasikilizaji. Tuwe watendaji wa neno na sio tu wasikilizaji. Yakobo 1:22 inasemaje, Queen?
Yakobo 1:22 inasema hivi: Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Rudia tena.
Inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Kwa msijidanganye nafsi zenu mkawa tu wasikilizaji, mkawa tu hapa mnajaza idadi eti tuko watu 50, tuko watu 48, idadi inaongezeka kubwa, lakini sio watendaji wa neno. Mna vidhambi vya fukuto fukuto, mna vidhambi vya rejareja chini chini ya maji, chini chini ya kapeti, mnafanya dhambi za siri. Biblia inatutaka wote, kuanzia mimi mpaka yule mdogo katika huduma hii, wote tuwe watendaji wa neno na sio wasikilizaji. Mathayo 7:24 inasemaje, Queen?
Mathayo 7:24
Ndio.
inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Endelea.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Sasa kuna watu madeni yakija yanawaangusha. Kwa sababu gani? Haijajengwa juu ya mwamba. Ukisikia maneno hayo ya Yesu na kuyafanya, utafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Leo ninahitaji kila mmoja aombe toba kwa Bwana na afanye maamuzi magumu ya kumwambia Bwana, kuanzia sasa uzinzi mwiko, kuanzia sasa ni mimi na wewe. Vazi ulionipa nitaliheshimu wakati huu. Mungu anataka kuachilia vazi la heshima, vazi la unabii. Watu wafunguliwe macho yao ya rohoni, watu wafunguliwe masikio yao ya rohoni, watu waanze kuona, wapokee karama za Roho Mtakatifu. Lakini tunamzuia Roho Mtakatifu kwa sababu anaona kabisa tuna tabia za kinguruwe nguruwe, anaona kabisa tunasema Bwana Yesu asifiwe, amina, haleluya, amen, kila mmoja mnaitikia hivi kanisani, lakini mkiondoka mnakuwa wazinzi, mnarudi kwenye maisha ya zinaa. Bwana hataki maisha namna hiyo. Umefanya uzinzi kwa muda wote huo, faida gani uliyoipata? Are you better now? If you die now, je, utamwona Mungu? Kama sivyo, then what was it for? Je, umetosheka basi? Wewe uzinzi uliofanya sasa hivi, ina maana kesho tena hautotaka, wiki ijayo ina maana hautokuwa na hisia tena. Umemsengenya mtu jana, je, ndio huyo pekee utakayemsengenya? Kesho utamsengenya mtu mwingine, hautosikia hamu ya kumsengenya mtu mwingine. Hakuna faida yoyote. Haujaongeza kilo kwa kufanya hayo mambo, haujaongeza uzuri wako kwa kufanya hayo mambo, haujaongeza cheo chako kwa kufanya hayo mambo. Hakuna chochote cha maana utakachokipata kwa kufanya maovu. Hakuna chochote ulichokipata cha maana cha kuishi uasherati, cha kuishi uzinzi. All is vanity upon vanity. Hakuna chochote ambacho umegain kwa kuishi maisha ya giza. Bwana amenituma leo kuwatangazia watu wake wote nyinyi, msikie sauti yake leo, mtubu leo, mbadilike sasa hivi. Hakuna viporo vya kwenda kuvimalizia huko. Yuko kijana mmoja, he is a friend of mine somehow, ni mmoja wa marafiki tuseme. Alikuja hapa na girlfriend wake kipindi fulani, nikamwambia, "You guys, are you married?" Hapana, na najua kabisa hawajaoana, ila wanaishi kwenye nyumba moja. Nikamwambia wana ugomvi gomvi hapa na pale, mambo mambo kibao. Mimi nataka nijue kama ni sahihi. Nikamwambia hivi, ukirudi nyumbani kwenda kulala naye, basi it means kama mkienda tena una maana huyu binti umemuona unaenda kwa kumtolea mahari siku hiyo hiyo, unaenda kujitambulishe kwao. Mwache uzinzi, mwache zinaa, la sivyo arudi zake chuo, uende kwako. Uzinzi uishie hapo. Hakuna mahusiano namna hiyo tena, hakuna tena kama umeamua kumfuata Yesu. Alikaa futi 100 mpaka sasa hivi. Sisi ananipa tu taarifa na nataka kuoa, sio nataka engagement, kitu kama hicho basi, na ameenda kumwoa mtu mwingine. Waliendelea na mahusiano, yule binti alipata ujauzito. Sasa hivi yule binti amekuwa single mother kwa uzembe wake mwenyewe. Niliwapa maongozo wenyewe, niliwaambia exactly wafanye nini, ila binti sasa hivi analea mtoto wake, yupo kwa ndugu zake, wana struggle huko.
Na mwanaume yuko zake anakula bata na binti mwingine huko mpya. Praise God, hallelujah. Najua ni ngumu, lakini inabidi iwe nyepesi, kwa sababu Bwana ameshatuahidi kwamba sio kazi ngumu tukifanya maamuzi sasa hivi. Tukifanya maamuzi sasa hivi sio kazi ngumu. Sio kazi ngumu, tuishi tu kweli ya Mungu. Yaani zinaa labda iwe ni mmeo au ni mkeo. Mmeoanaje? Sijui kama mlifunga ndoa kwenye boma lenu, haya. Kama mlifunga ndoa sio wapi, haya, lakini huyo ni mmeo. Sio kesho unakuja utambia mimi yule namuona hayuko serious. Hapana, ndio mume wako, ndio mke wako. Si mmeamua kushiriki ngono, ndio ndoa mlizochagua nyinyi. Lazima uchoose kubadilika. You must choose change. Lazima uchague kubadilika. Nje na hapo you're wasting your time. Ni bora ukaruke majoka huko maklabu na ujijue kabisa sio Mkristo. Achana na jina la Kristo kabisa. Kambalizwa rejaja. Huo upako lete unaona kanisani unalia, unabubujika, unaanguka, unaamka tena unaendelea na kuzinzi, unaendelea na uzinzi wako. Kumbukeni hata Ibilisi alipakwa mafuta. Kumbukeni hilo. Biblia inasemaje? Thou an anointed cherub. Wewe ni kerubi uliyepakwa mafuta. Ibilisi aliitwa kerubi, alipakwa mafuta. Alikuwa na upako. Alikuwa mbinguni kwa Mungu kabla yako hata wewe. Then unaenda kanisani kisa umelia, unahisi kwamba yani leo nimempokea Yesu vizuri. Alafu bado unarudi kwenye tabia zako zile zile, unahisi ni Mungu amekusaidia. No, ni nguvu za giza na sio nguvu za Mungu. Ni nguvu za giza na sio nguvu za Mungu. Wewe nenda zako tu ukaserebuke. Ukapanda juu ya meza, ukalipia vibango vile. Ili wakuone, kwa sababu unataka utukufu wa mataifani. Sasa unatakaje ukose vyote? Chagua kimoja cha kukikosa, ukose umataifani ama umkose Yesu. Yaani chagua kimoja, ukimkosa Yesu umeenda zako mataifani, ama uchague kukataa dunia na umfuate Yesu. Simple. Sijui kuhusu wewe, mimi nimechagua msalaba, nimechagua kubeba msalaba wangu. Yesu asemi mbebe msalaba wake. Anasema beba msalaba wako wewe. Huo msalaba wa Yesu utaubeba saa ngapi? Kuna watu wanakaa wanabeba na msalaba, wanabeba eti msalaba wa Yesu shingoni mwao. Wanabeba msalaba wa Yesu, wanautembeza barabarani wanasema msalaba wa Yesu. Hapana, acheni na masanamu yenu na ibada zenu za sanamu, afu unamshirikisha Yesu. Hapana. Yesu hajasema mbebe msalaba wake, anasema beba msalaba wako wewe. Huo msalaba wa dhambi achana nao, huo mzigo achana nao. Jikaze, fanyeni kiume. Maandiko yanasema fanyeni kiume. Biblia yani kabisa inaongea wazi. Sasa sijui tukwambie nini ili uelewe jamani. Uambiwe nini ili uelewe? Mtoto wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 16:13. Tafadhali Queen, naomba tusomee.
Wakorintho wa kwanza
16:13. Yaani sura 16 mstari wa 13. First Corinthians chapter 16 verse 13.
Inasema kesheni, simameni imara katika imani,
Rudia. Mtandao wako tena una sheki ya.
fanyeni kiume, mkawe hodari.
Rudia tena tu, hatujakusikia. Rudia tena hiyo verse.
Kesheni. Okay, inasema kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari.
Kufanya kiume ni vipi? Ukiona mwanaume analia unasemaje? Eti analia anasikia jua, eti asema jua kali inalia. Unamuonaje? Unaona tabia za kiume huyo mtu?
Tabia za kike. Hizo ni tabia za kike.
Anaona panya na kibii. Mjusi analia. Huyo ni mwanaume?
Hapana.
Hasa Biblia inatutaka wote wanawake kwa wanaume to behave kwa tabia za kiume. Sio yani unaanza kuongea pale, yani mimi hata sielewi, naona tu yani naelemewa, nachoka, nimekaa hivi, nini nitaolewa lini? Mungu anasema tufanye kiume, tujikaze, tukomae gangari kama maaskari. Tujikaze kavu kavu. Yani tuwe kavu kweli kweli. Tuwe wakakamavu, tuwe kavu, yani tuwe kavu, tunyooke na Bwana. Tukubali kuokoka, tumfuate Yesu Kristo pasipo kona kona. Na huu msumeno unaanza na viongozi wote wa huduma hii ya Salvation of God. Yani Kuanzia kijana wangu hapa Ebeneza, tunakuja kwa Ernest na wengine wote wanafuata. Wote na wewe unanisikia hapa. Msumeno lazima upite, kuokoka ni leo. Kama kuna kigirlfriend kaambie pole tu. Yaani message ya kumtumia nimwambie pole. Oh, nani lakini uliniahidi jana, uliniahidi. Mpe pole yake. Kwa sababu hatuko tayari kuikosa mbingu. Unanisikia mtumishi wa Bwana huko nyuma? Usikae kimya huko nyuma ya kamera huko. Unanisikia vizuri, usicheke. Nakwambia ikuingie kuume ubadilike. Mpe pole mapema advanced. Mpatie pole yake mapema kabisa, usicheleweshe. Gia imebadilikia angani. Mwambie mwili huu nimeutoa kwa Bwana Yesu, sijautoa kwa mwanamke, sijautoa kwa mwanaume. Nimeutoa kwa mwanaume mmoja aitwaye Yesu Kristo. Nimeutoa kwa ajili ya kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Unaenda kuhangaika eti kuchinja mbuzi ndio utolee sadaka eti sio ya kushinda eti sio madhabahu za ukoo, kuchinja ng'ombe eti kuepukana na laana za ukoo, sio kitu gani za ukoo, sio kuepukana na majini na mizimu. Hapana, tuhitaji kuchinja mbuzi, tunataka uchinje hizo tabia zako. Tunataka uchinje huo uzinzi wako, huo uongo wako, huo utapeli wako, hiyo fitina zako na umbea wako. Kila mmoja atamke amina hapo kama mlivyoambiwa na Aika hapo chini. Sasa mimi mwenyewe hapa prophet hapa niko single. Wewe unasema una uchumba wa miaka 6. Mungu akusaidie. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mtumishi, lakini kuolewa sio rahisi, unajua ni mtihani. Hayo mambo hayo ni extra, sio tutaki kujua. Tunachotaka kujua ni unaishi utakatifu. Hizo excuse hauwezi ukaenda nazo mahali. Festo anasema, mwanangu Festo hapa anasema eti nimeipenda injili ya leo. Unanisikia? Sio tu kuipenda, hii inatakiwa ikuchome chome uzinzi. Yaani ukiamka usiku wote Bwana anakuambia acha, acha. Yaani hata usiwaze, yaani hamna haja yaani hata kwenye ndoto zako ifike stage kwenye ndoto zako labda unakataa uzinzi. Sio eti leo niliota nilikuwa na mwanamke mmoja huyo mzuri, hey kawaje? Nikashiriki naye, ulishiriki naye nini? Wewe ulizini kwenye hiyo ndoto yako? Tunataka tuelewe. Unahitaji viboko wewe. Inakuwaje akili yako inaenda kuota kwenye mambo ya ajabu hivyo, unakubali kwenye hiyo ndoto? How? Ukiona hivyo unajua tayari ushakubali wewe. Nikiambia vitu vingine hapa mtacheka hapa mshangae. Kipindi cha nyuma nikiwa chini ya prophet mmoja kitambo huko nilipookoka, tulikaga kwenye kanisa moja hivi, tulikuwa tunaishi maeneo ya Goba kwa nyumba nzima hivyo, ilikuwa imechukulia praise team na watu wote wanaodeal na utendaji kazi labda wa masuala ya music na vitu kama hivyo. Mimi ni mmoja wapo, nilikuwa nimekaa kule. Mtumishi alikuwa amenyoka sana kwenye hilo eneo. Alikuwa hataki kuenda kushoto wala kulia mambo ya uzinzi. Anakutajia namba za simu na kutajia ulichokuwa na chat naye nini. Eti mcheke. Sasa watu wakagundua mbinu, walipokaa pale, wakakaa pale, kuna watu wakaanza kuwa na vimahusiano pale na visichana. Prophet akagundua akasema, hapana, hii nyumba hii tunairudisha, mtaishi wote kanisani. Kuna nyumba moja ipo kanisani kabisa. Zamani alikuwa anaishigi msanii fulani alikuwa anatoka Resino, alikuwa anaishi kwenye ile nyumba nasikia, ninavyosikia. Kwa ile gorofa. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi pale wote. Kwa hiyo pale kila kitu kwanza kuna makamera na vitu kama hivyo na movement zote ziko monitored. Yani huwezi ukafanya uzinzi. Sasa wale ndugu zangu na mimi wakawa wameona mianya imepungua. Hakuna uzinzi, hakuna muda wa kukaa kujifanya wao wao kila muda, hapana. Utasema hizo wao umezitoa wapi? Wapi kila muda? Kila muda unahangaika na wadada, kila muda unahangaika na wakaka, utakuwa questioned. Sasa watu wakabuni mbinu zao. Kabla ya kulala wanatizama simu pale, wanaanza kuimagine yuko na mwanamke gani, afu analala. Kwa kilala anaota. Anaingia kwenye ndoto anakutana na yule binti, wanashiriki wanaoshiriki. Wanaenda kuzini kwenye ndoto. Walibuni namna mpya za kutenda dhambi. Hii ni vitu ambavyo hamjawahi kuvisikia because some people I know they were doing that at that time. Anaamka asubuhi mtu kwenye maombi hajijui kama tayari ashauza utu. Suruali haifai kuvaa kwenda mbele za watu. Inabidi muite pembeni mnong'oneze, mwambie bwana, ndugu yangu wewe, mambo huko yasharibika. Ah, niliota si kitu gani? Uliota nini? Wakati usiku ulikuwa umejipanga uende ukafanye huo ujinga. Ifike stage uichukie dhambi. Kama baba wa taifa la Tanzania alikuwa anasemaje nani alikuwa kipindi hicho nani? Mwalimu Julius Nyerere Alisema hivi, hatutaki mtu ambaye anasema tu ninaichukia rushwa. Tunataka mtu ambaye hata tukimwangalia hivi usoni, meno yake anasema kwamba nachukia rushwa, uso wake unasema kwamba nachukia rushwa, cheko lake linasema kwamba nachukia rushwa. Alisema hivyo. Kwa hata ndoto zako zionyeshe kwamba wewe unachukia dhambi. Dhambi haitaki urafiki, inatakiwa uichukie. Ukiipenda basi nenda ukawe kama hao watu wengine wa mataifani, au majamaa wanajiita sio majamaa jicho la tatu, sio matakataka gani, mafrimaso, mailuminati. Nenda ukae kama wao. Kama uko tayari kujicommit 100% kwa Mungu, nenda ukae huko, usipoteze maisha yako, usipoteze ujana wako. Nenda ukale bata, mradi ukihukumiwa useme mimi nahukumiwa lakini nilikula bata sana. Lakini kama umeamua kumchagua Kristo, ni sasa hivi, sio kesho, sio baadaye. Sio kesho, sio baadaye. Sio kesho, sio baadaye. Fanya maamuzi. Na uchumba hakuna wa miaka, usitafute mianya. Kuna watu hapa ni wabunifu. Kuna watu hapa ni wabunifu, wako very creative. Wanatafuta mbinu mpya za kufanya dhambi. Tutafanyeje sasa hapa? Amua kubadilika. Amua kuokoka. Amua kubadilika leo. Amua kuokoka leo. Huo ndio ujumbe niliopewa na Bwana Yesu. Wangapi wako tayari kubadilisha miundo ya maisha yao, mifumo ya maisha yao, ambao wanasema kwamba prophet, kusema ukweli, mimi kuanzia sasa hivi sigeuki nyuma, nimeshaamua sasa hivi kumfuata Kristo. Mambo mengine yote yatafuata tu. Haijalishi hisia zitanipelekesha vipi, lakini mimi sitopanga kufanya mabaya, namfuata Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu. Glory to God, glory to God, glory to God, glory to God. No turning back. Kuna nyimbo nyingine unashindwa kuziimba kwa sababu gani? Kwa sababu hujavuka. Kuna nyimbo unashindwa kuziimba kwa raha, unaimba kwa aibu aibu. Kwa sababu gani? Unashindwa kuimba nyimbo zote kwa ujasiri kwa sababu eti kuna kauzinzi, kuna kadhambi kamejificha ficha, unashindwa kuimba kwa ujasiri. Kuna mahubiri huwezi kuitikia amen, unaogopa kuitikia kwa sababu unajua dhamira yako inakuumiza kimya kimya. Kuna kale kawimbo kangu, siku zote tunaimba sie Yesu ni Bwana, siku zote tunaimba sie Yesu ni Bwana, amenibadilisha Yesu, amenitengeneza Yesu, tulikuwa wazinzi kuliko wewe, Yesu ni Bwana. Unashindwa kuimba hivyo kwa sababu gani? Bado unajua kuna kauzinzi ndani yako. Badilika sasa. Uwe huru. Tukiimba tuone tabasamu la kweli, tu kama tunacheza masebene hapo tuyacheze kweli kweli. Sio unakuja unajua staili zote za sebene alafu kumbe kazinzi kamejificha kimya. Unarusha vileso juu, eh? Unapeperusha hivi bendera ya ushindi. Ushindi upi? Mungu akusaidie. Leifranoska tuvre lipre entemaya. Ninahitaji nikupe nafasi hii kuomba toba kwa Mungu direct. Ninahitaji nikupatie nafasi hii umwambie Bwana, imetosha sasa kuishi gizani. Nahitaji nikupe nafasi hii uanze kumwomba Mungu toba. Kama upo sehemu ambayo huwezi unani, lakini tamka kwa kinywa chako. Tamka kwa kinywa chako, jitenge na dhambi. Sema najitenga na dhambi ya uzinzi kuanzia sasa hivi, kuanzia dada hivi, kuanzia dakika hii. Najitenga na dhambi, najitenga na uovu, najitenga na anasa zote za dunia, najitenga na ulimwengu huu. Ninaamua kuishi rohoni. Nimeamua kuishi kweli, nimeamua kuiishi kweli ya Kristo, nimeamua kuishi njia za mchana, nimeamua kuishi njia za mchana. Nimekataa kupoteza utukufu wangu, nimekataa kupoteza utukufu wangu, nimekataa kupoteza hatima yangu kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya umbea, kwa sababu ya fitna. Kuanzia sasa nimekuwa kiumbe kipya. Kuanzia sasa nimepokea haya maelekezo moyoni mwangu. Kuanzia sasa nimepokea mwelekeo mpya. Kuanzia sasa maisha yangu yakamtukuze Kristo, yakamdhihirishe Kristo niliyembeba, yakamdhihirishe Kristo niliyembeba, Kristo niliyembeba aonekane kama alivyoonekana kwenye utoaji, kama ambavyo ninatoa Bwana, na kuanzia leo nikaishi katika utakatifu, kama ambavyo nimeonyesha upendo wa kusamehe watu, kuanzia leo nikatembea katika utakatifu. Kama yamewezekana hayo mawili ya mwanzo, basi leo natembea katika utakatifu. Leo natembea katika utakatifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba popote ulipo, endelea kuomba popote ulipo, endelea kumsihi Bwana akuondolee mzigo wa dhambi, akuondolee mzigo wa dhambi, mzigo wa tamaa, roho zote za giza, roho zote za giza zikuachie, roho zote za giza zikuachie.
Roho zote za giza zikuachie. Endelea kumwambia Bwana, kuanzia leo, kuanzia leo mimi ni mtu mwingine. Kuanzia leo ukanyoshe mapito yangu. Kuanzia leo Roho Mtakatifu uniongoze ndani yangu, uniongoze ndani yangu, uniongoze ndani yangu, uniongoze ndani yangu, ukanishindie vita vyote, ukanishindie vita vyote. E Mungu uliye mtakatifu, e Mungu uliye mtakatifu, ukaniokoe na adui, ukaniokoe na majaribu. E Bwana, kuanzia leo nitafakari tu neno lako, nitafakari tu masuala ambayo yanahusiana na ufalme wa mbinguni, nikatafakari tu masuala yanayokuelekea wewe Bwana, ukaniondolee mzigo wa dhambi, ukaniondolee mzigo wa dhambi, ukaniondolee mzigo wa dhambi. E Bwana Mungu wa majeshi, e Bwana Mungu wa majeshi, e Bwana Mungu wa majeshi, ninajitenga na uovu, ninajitenga na uovu, ninajitenga na uovu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Listen, Paulo alisemaje? Unajua mna underestimate maandiko. Ngoja niongezee na haya mawili matatu. Paulo alisema hivi, mtu akiwa kama ni mtu ni ndugu yako, ni dada yako, ni kaka yako, na bado unaona anaishi uzinzi na nini, Biblia inasemaje? Paulo anasema ondokeni kati yao, msikubali hata kula nao. Na sio maneno yangu, nataka tu mtu afungue kitabu chake cha Wakorintho hapa. Ehe, Wakorintho wa pili sura ya 6.
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa ngapi?
Nataka tusome hapa mstari wa nyuma nyuma. Sio vizuri. Naomba usome mstari wa 17 kwanza.
Unasema Wakorintho wa pili 6 mstari wa 17 unasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Rudia tena.
Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Nani mi? Mtandao wako unasumbua. Okay, naomba usome Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa kuanzia wa 9 mpaka 11. Hilo bado halijawaingia, hilo bado andiko halijawapiga spana. Nataka swali moja. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 hapo mpaka 11. Yes, hili hapa litawapiga spana vizuri.
Okay, inasema hivi. Na aliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi.
Ehe.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu.
Ndio. Ehe.
Maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
Anasema siwaambii kwamba msichangamane kabisa kabisa, bali nini? Soma hapo.
Lakini mambo yalivyo, nawaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu.
Aitwaye nani?
Mzinzi. Ndugu.
Aitwaye nani tena?
Ndugu.
Ndugu yako ni kina nani hapo? Kwa mfano kwa ndugu zako?
Dada zangu, kaka.
Akiwa nani? Akiwa ni vipi?
Akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Kuna watu mnaolewa nao. Kuna watu mnawaoa. Imeandikwa mwenye kutamani, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi, mtu wa namna hii Biblia inatuambia msikubali hata kula naye. Sio maneno yangu, msije mkaninyoa. Na hii ni Agano Jipya kwa herufi kubwa, mseme ni Agano la Kale. Agano Jipya hii hapa mmeambiwa. Mtumishi, lakini siwezi tukamwombea, ni mlevi tu, ni mlevi tu kidogo, tunaweza tukamwombea ulevi ukaisha. Biblia inaamini waombe, inasema hata tusikubali kula nao. Mimi sielewi namwombeaje wakati hata labda ambaye anatakiwa alete hii issue, labda dada yake ananiambia bwana tumuombee mtu fulani, ila wewe tunaenda kuolewa huko au unaenda kuoa huko, wewe una matatizo, usiniletee mzigo. Mimi sifanyi maombi ya namna hiyo. Ukija kwangu okoka kwanza, acha dhambi. Utakatifu iwe namba moja. Tunaipandisha hapo, tunaipandisha ranki. Yani kwenye wokovu wetu inabidi tuweke kabla ya utoaji, inabidi tuweke utakatifu.
Glory to God. Ati unafanya dhambi kisirisiri. Kwamba unajificha kwa nani? Kwa Mungu. Mungu akaamua kudhalilisha na kudhalilisha kesho tu au asubuhi ya leo. Kuna tofauti gani anaona kula maisha huko afu na wewe mwenyewe unaishi maisha ya dhambi dhambi kichini chini? Lazima mkubali kulipa gharama, lazima. Lazima. There is no other way. Sikia mtoto wa Mungu, hakuna njia nyingine. Mungu yuko tayari kuanza na nyinyi. Yuko tayari kuwapatia neema mpya, kuwapatia upako mpya, kuwamwagia mafuta mabichi juu yenu, kuwapatia karama ambazo bado hazijachafuka, kuwapatia karama mpya, kuwapatia mavazi mapya, kuwapatia new mantles, new authority, new grace, new favor. God is ready to begin with you. Mungu yuko tayari kuanza na wewe. Are you ready to begin with him? Are you ready to leave that boyfriend of yours? If you are not ready, usiseme kesho. We no, we leo leo tu salimu amri tu, achana naye. Usiseme kesho. Kama unasema ni kesho, tufai katika ufalme wa Mungu. Wala sina mahubiri kwa ajili yako. Na hamna siku utakaookoka wewe. Kama uko tayari kuokoka sasa hivi, hakuna siku utakaookoka. Wewe unajaza idadi tu. Ukikataa kutii kuanzia sasa hivi, you are just filling the number. Unajaza namba tu ya watu kwenye hizi ibada, unajaza namba ya watu kwenye makanisa huko, unaenda tu kumlisha prophet huko na pastor na nini, but you are not doing anything for your own. Badilika kuanzia sasa. Badilika kuanzia sasa. Mwamini Mungu. Kwa kumwamini kwako Mungu, watoto wako wanaweza kupata uzima. Kwa kumwamini kwako Mungu, mmeo anaweza akaokoka, mkeo anaweza akaokoka. You need to believe in Jesus. You need to believe in Jesus. Uzinzi hautaki kuwa excused. Tunautetea kwamba unajua mwanaume ni kawaida, mwanaume ni kawaida, wanaume wote wana cheat. Nani kakwambia? Yesu alicheat wapi? Yesu alizini na nani? It never happened. Amua kubadilika. Likra oskataya lipra anto. Gharama ipo, lazima muifuate gharama. Gharama ipo, lazima mbebe msalaba. Lazima mbebe msalaba. Wangapi leo kwa mara ya kwanza wanataka kumpokea Yesu ambao hawajawahi kukiri, hawajawahi kukiri mbele za watu, labda ni kanisani ukakiri kwamba umempokea Yesu, yani hujawahi kuokoka na unasikia ndani yako kwamba ukabidhi maisha yako kwa Kristo, ambaye unasikia ndani yako mimi nataka nikabidhi maisha yangu kwa Kristo, naomba unyoshe mkono wako juu. Ambaye unajisikia kuokoka, umeelewa, uko tayari kutembea na Yesu kwa viwango vingine, uko tayari kumwona Mungu akitenda kwa namna ya ajabu maishani mwako. If you are ready, you want to submit your life to Jesus, kuokoka, chukua hatua ya ujasiri. Usiangalie mwenzako anasema nini, usione aibu ya mtu mwingine, usimwongelee mtu. Ukiwa na mashaka na hilo swala, basi ujue tayari unahitaji kweli kuokoka, unahitaji kweli kuokoka. If you are ready, lift up your hands, niongoze sala ya toba. Kunyosha kwako mkono juu ni kama kukiri tayari. Lepra asco taya lekra asco. Okay, nahesabu mpaka tano. Mlango huu naufunga nikihesabu mpaka tano. Kama hujanyosha mkono juu, tafunga huu mlango. Moja, mbili, tatu. Wengi mmekuwa kwenye madhehebu mengi na nini na nini, lakini unataka sasa kuishi Ukristo, sio kuishi chini ya dhehebu, kuishi Ukristo wenyewe. Wewe dhehebu lako iwe ni Kristo kuanzia sasa. Wewe imani yako iwe kwa Kristo kuanzia sasa. Lift up your hand. Nitachagua kama wawili wa kurepresent wengine, and nahisi nitamchagua wa kwanza Helga, na huyu anayetumia jina limeandikwa Headways Experience, na kuna huyu mwingine ambaye jina ni geni pia hapa anaitwa Ediltruda Cosma. Naomba tuanze kufungua mic. Helga, anza kufungua mic quickly.
Shalom, shalom.
Shalom, uko tayari kumkiri Yesu mbele ya watu hao wote?
Niko tayari.
Uko tayari kugeuza direction ya maisha yako?
Niko tayari.
Na unaamini mkono wa Mungu ni hodari, unaweza kukuokoa kwenye matatizo yote ulionayo?
Naamini.
Na unaamini Mungu anakuwazia mema?
Naamini.
Unataka kuona kiwango kingine kwenye maombi na maisha yako ya Ukristo, si ndio?
Ndio.
Basi leo utaenda kumuona Kristo. Kaa kwa kutulia, unavyoanza kuongoza maombi ya toba, utatamka huko ulipo na Mungu atafungua. Yes, na this one anayetumia jina limeandikwa Headway Experience, Headways Experience, quickly. Afungue maiki yake.
Hello.
Halo, halo.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Uko tayari kumpokea Bwana Yesu?
Amen.
Uko tayari kubadilisha mwelekeo wa maisha yako?
Ndiyo, niko tayari.
Sawa sawa. Okay, na mtawakilisha hao wengine. Na nani somebody wa mwisho hapa, Editruda Cosma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Leo umeamua kugeuza mwelekeo wa maisha yako.
Ndiyo.
Okay, basi ninyi watatu niliowaambia mnaruhusiwa kufungua maiki zenu nyinyi watatu, na kila mmoja atamke kwa kumaanisha. Utamke kwa ujasiri maneno hayo na kwa kumaanisha. Sema, e Bwana.
E Bwana.
Kila aliyenyosha mkono atamke kwa kumaanisha. E Bwana,
E Bwana,
Mungu wa mbingu na nchi,
Mungu wa mbingu na nchi,
nisamee Bwana
Nisamehe
nisamehe Bwana
kwa kufanya mzaha
kwa kufanya mzaha
kufanya
na uhai ulionipatia.
Na uhai.
ulionipatia.
Nisamee Bwana
Nisamehe Bwana
Nisamehe Bwana
kwa kufanya mzaha
kwa kufanya
kufanya mzaha
na mwili ulionipatia
na mwili
ulionipatia
na karama ulizonipatia
na karama
na karama ulizonipatia
na nafasi pamoja na kibali ulizonipatia.
Na nafasi
na nafasi pamoja na kibali ulichonipatia.
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina
Kwa jina la
ninauvua utu wa kale leo,
na uvuto
Nauvua utu wa kale,
ninalivaa vazi la neema.
Ninalivaa vazi
vaa vazi la neema.
Ninakufa katika dhambi leo
Ninakufa katika dhambi
na ninafufuka sasa hivi katika uzima wa milele.
Na
Na ninafufuka sasa hivi katika uzima wa milele.
E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
E Bwana
unisaidie,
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 kaa ndani yangu
kaa ndani yangu
kaa ndani
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
kaa ndani yangu,
kaa ndani yangu,
kaa ndani yangu,
anza upya na mimi.
Anza
anza upya na mimi.
Kila mmoja popote alipo afunike macho yake. Yes, funika macho yako hapo ulipo, funika na kinywa chako. Just funika macho yako. Right now I command the fire of the Holy Ghost to enter you. Ninainua mikono yangu juu nikitamka neema ya Kristo ikae juu yenu, mamlaka ya kiungu ikawe juu yenu, mbingu zikawe wazi juu yenu. Kuanzia sasa mkapokee karama za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awaingie. Pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni kujazwa Roho Mtakatifu, pokeeni kujazwa Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zikae juu yenu, nguvu za Mungu zikae juu yenu, nguvu za Mungu zikae juu yenu, nguvu za Mungu zikae juu yenu. Kuanzia sasa majina yenu yameandikwa mbinguni, majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Malaika wa Bwana wameasainiwa kwa ajili ya maisha yenu. Roho zinazodumu katika maisha, roho zinazodumu katika ulimwengu huu, roho za Bwana zinazodumu katika dunia hii Bwana, katika dunia hii ya Bwana zinaanza kuwatumikia ninyi, zinaanza kuwatumikia ninyi. Kibali kitatembea na ninyi, kibali kitatembea na ninyi. Milango yenu itakuwa wazi daima, utukufu utaonekana. Utukufu huu utakuwa ni mkuu kuliko ule wa mwanzo. Njia zenu zitagubikwa na neema, njia zenu zitagubikwa na fahari, zitagubikwa na utukufu. Watu watatandika kwenye mapito yenu, watu watatandika vitu vyao vya thamani kwenye mapito yenu. Mtapokelewa na kukubalika kila mahali ambapo mtapita. Milango yote mtakayoigonga mtafunguliwa. Kibali na neema kikawe juu yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa kuwa mmechukua hatua ngumu ya kusema kuanzia sasa mmempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, kwa kuwa mmeamua kuanzia sasa kuhesabiwa haki pamoja na Kristo, kusulubiwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Mtembee na misalaba yenu, ambapo ni maamuzi mlioamua, maamuzi mlioyaamua ya kuushinda mwili, kuutiisha mwili. Msiende tena kudhalilisha Vazi la Kristo, msiende tena kudhalilisha jina la Kristo, bali mkaiishi kweli ya Mungu, bali mkaishi kweli ya Mungu. Pokeeni neema ya kufanikiwa, pokeeni neema ya kuishi kweli yake, pokeeni kweli kweli, pokeeni neema ya kuishi maisha yasiyo na dhambi, maisha yasiyo na machukizo. Pokeeni uweza wa Roho Mtakatifu, pokeeni karama za Roho Mtakatifu, pokeeni karama za Roho Mtakatifu. I release that spirit. I release the Holy Ghost upon you. I release the giftings upon you. I release the gifting upon you. I release an impartation. Baadhi yenu mkaanze kutabiri, baadhi yenu mkaanze kuona maono, baadhi yenu Bwana akawatumie kudeliver watu, baadhi yenu Bwana akawatumie kuponya magonjwa, baadhi yenu Bwana akawatumie kuhubiri na kuinjilisti na kuinjilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baadhi yenu mtapokea kipawa cha imani, mtapokea uweza, mtapokea nguvu, mtapokea ishara na maajabu, mtapokea utisho wa Roho Mtakatifu, mtapokea utisho wa kiungu, mtapokea utisho wa kiungu. Lepra andos katuvra likra ante, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hilo giza ndani yako linachomoka, hilo giza ndani yako linachomoka. Nuru ya Kristo inatawala ndani yenu, nuru ya Kristo inatawala ndani yenu, maana yeye alisema hakuja duniani kwa kazi nyingine, anasema for I am coming to the world to be a light, to be a light upon earth. Anasema amekuja ili awe nuru kwa ulimwengu huu, awe nuru kwa ulimwengu huu, ili kwamba yoyote amwaminie asibaki gizani. Maandiko anasema so that whosoever that believeth in me should not abide into darkness. By the fire of the Holy Ghost, you are coming out of darkness because Jesus came today to save you, because Jesus came today to save you. Jesus came today to redeem you. Glory be to God Almighty. Glory be to the Lord God of Israel, for he has remembered his people and redeemed them. For he has remembered his people, for he has visited his people and redeemed them. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli kwa kuwa amewakumbuka watu wake wa Salvation of God, kwa kuwa amekukumbuka wewe unayenisikiliza, kwa kuwa amekukumbuka wewe kijana unayenisikiliza, kwa kuwa amekukumbuka wewe mama unayenisikiliza, kwa kuwa amekukumbuka wewe baba, wewe mama, wewe binti, amekukumbuka na kukomboa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Glory to God, glory to God, glory to God. Ni neema kubwa mno, ni jambo la heshima, na usiliishi kwa masiara, usiishi kwa mazoea. Sauti ya Mungu itakuwa juu yako, wokovu uko juu yako, na kazi ya hii huduma ni hiyo pekee. Huduma inaitwa Salvation of God. Kazi yetu sisi ni hiyo, kufanya watu waokoke, watu wamfuate Kristo. Naona Lucy alikuwa amenyoosha mkono. Lucy Msaki, Lucy Msaki, where is Lucy Msaki? Ehe, ule unatumia jina la Headways, fungua mic yako kama mtandao unaruhusu quickly.
Yes.
Unaweza tu kazima kamera ili mtandao uwe stable.
Ah, okay.
Okay. How do you feel after receiving Jesus? Unajisikiaje baada ya kumpokea Yesu?
Najisikia vizuri, najisikia ni mtu mwenye faraja na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kupata kibali hichi kwa siku ya leo, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kujoin katika hii service. Nimeunganishwa na rafiki yangu, kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru Mungu na ndo mara ya kwanza na nimepata kibali hichi, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio. Sawa, jitambulishe majina yako kila mmoja kufahamu na unapotokea.
Okay, kwa majina yangu naitwa Amani Noah. Mimi nimezaliwa na Tabora, ila nimekulia Kilimanjaro, lakini sasa hivi niko Zanzibar kikazi.
Unaitwa Amani nani?
Kwa hiyo sasa hivi naishi Zanzibar. Amani Noah.
Amani Noah. Karibu sana kwenye familia ya Yesu Kristo.
Yes.
Yes.
Asante sana mtumishi.
Ya, kwenye huduma hii baba yetu wa kiroho ni Yesu Kristo. Mimi naongoza tu katika imani, labda ndio tu baba wa imani, lakini the father in faith, but our spiritual father is Jesus. Atakuwa anakuongoza kwenye kila jambo. You are covered by Jesus himself, unafunikwa na damu ya Yesu mwenyewe. Okay,
Amen.
tukufu Bwana Yesu. Unaweza ukafunga maiki yako.
Amen. Amen. I receive it.
Helga, unaweza ukafungua maiki yako. How do you feel after receiving Jesus?
Kwa kweli nimejisikia
Vizuri na tofauti, na naamini Mungu alikuwa na makusudi yake toka nilipojiunga na hii service mpaka leo. Ya, najisikia amani.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Utukufu kwa Bwana Yesu.
Asante sana.
Alisema ndio maana akatuma wanafunzi wake akawaambia, ninyi mnaweza mkawaambia watu pokeeni amani ya Kristo. Anawaambia waambieni, takieni amani. Mnapoenda nyumba yoyote ile watakieni amani, waambieni pokeeni amani. Na anasema mkiona hiyo amani na wastahili, basi iacheni, wabarikini, muiache hapo hapo. Lakini mkiona hawaistahili, basi ondokeni na amani yenu. So kuna kitu sisi tumepewa wajumbe kuwa wajumbe wa amani, lakini sio tu wajumbe wa amani. Tukiona hawastahili au watu tulioachilia amani yenyewe hawastahili, tunatakiwa tuondoke na amani yetu. Sio kila mtu tunamwambia amani, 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 shalom, shalom, shalom. Hapana, kuna watu inabidi tuchukue amani zetu. So ninyi mmepewa kibali cha kutamka amani juu ya mtu yoyote, kutamka amani juu ya nyumba yoyote, kutamka amani juu ya ndoa yoyote na ikawe na amani, kutamka amani juu ya ofisi, juu ya biashara, juu ya chochote kile ambacho unahitaji, kinachohitaji amani, kinachohitaji mkono wa Mungu. Mungu ameshaikayo wazi, ameshaikayo bayana. Okay, ile namba ambayo mnaifahamu ni namba yangu binafsi ile, inaishia na 12, ndio namba itakuwa kopo ya huduma. Bado naitumia, lakini ni namba itakuwa kopo ndio namba ya prayer line na ndio itakuwa namba ya huduma. Sawa? Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote utaniuliza kule, kwa sababu muda umeshaisha, hatutotoa chance ya maswali hapa. Kama utakuwa na maswali yako binafsi utayatoa kule, nitatafuta namna ya kuyajibu au siku ya kuyajibu. Lakini pia kabla hatujafunga, kwanza pia nampongeza mwanangu hapa Festo. Mungu aendelee kutumia, Mungu aendelee kuinua, uendelee kunyenyekea pia. Kazi ya Mungu inabidi ifanywe. Kazi ya Mungu inabidi ifanywe. Mungu aongeze neema juu yako Festo. Okay, kuna jambo nilikuwa nataka niwashirikishe. Tutakuwa na kongamano kabla mwezi huu kuisha, tarehe itatumwa, lakini pia napokea mapendekezo ya tarehe. Maana mambo mengi huwa tuna discuss kama familia hapa. Kutakuwa na kongamano ambalo inabidi lifanyike hapa Dar es Salaam, nataka kulifanya, ambalo jina lake itakuwa ni God of Vengeance, God of Favor. Jesus Christ. God of Vengeance and God of Favor. Kwa sababu Mungu atakuja kulipa kisasi kwa watesi wetu. Kufutwa chozi kwa mtu aliyeonewa maana yake ni nini? Kulipizwa kisasi kwa yule ambaye amefanyaje, amefanya mabaya dhidi ya Ibilisi. So kutakuwa na kongamano kubwa la God of Vengeance, God of Favor. Mungu wa kisasi, Mungu wa kibali. Sawa? Kwa hiyo linatakiwa lifanyike kabla mwezi huu kuisha. Kwa hiyo napokea mapendekezo ya tarehe. Na hisi tunge decide hapa hapa, mnapendekeza tarehe ngapi na siku gani, utatuambia kwa nini tarehe hiyo, yani sababu ni gani. Ila inabidi tufanye kongamano hilo. Nitasitisha ibada zote za katikati za kanisani kwa ajili ya preparations za kongamano. Ibada zetu za online tutakuwa tunazifanya, tutaangalia namna ya kuzifanya. Maombi ni kila siku, hatufai kuacha kuomba. Neno la Mungu tunaendelea kulihubiri kama kawaida. Na ibada hizi video, okay, unaona kama session hii kama hii hapa ya usiku, hii ni session ya pili ambayo tumekuwa tumezirekodi, zitakuwa zote zinawekwa YouTube pia. Kwa hiyo in case unataka umeguswa na neno la leo na au neno la lilikuwa la juzi Alhamis ama la Jumanne, unakuwa unaweza kulipata kwenye channel yetu ya huduma, channel yetu ya YouTube. Nitaomba leo Priska utume kwenye group, utume link ya channel, utume link ya channel kwenye group. Sawa. Ninaomba nisikie maoni yenu, ni lini inafaa, tarehe ngapi inafaa? Inatakiwa iwe siku 3. Tukiona siku 3 ni nyingi, tutaweka siku 2. Hiyo tunaruhusiwa, it's flexible. So ninawauliza hapa kama wanafamilia, naomba mniandikie haraka haraka hapa kwenye chat, mnapendekeza iwe lini kongamano hili lifanyike lini? Priska anasema mwisho wa mwezi. Lini? Tarehe, nataka accuracy, yani nataka muwe na proper information. Lini na lichukue siku ngapi? Huyu amesema siku 2, tarehe 30 na 31 mwisho wa mwezi.
Priska anasema mwisho wa mwezi tarehe 30 na tarehe 31. Ili kongamano litakuwa daa, ila tutaangalia namna ya kurusha live kwa walioko mkoani, lakini kama unaweza itabidi uje, kwa sababu Arusha sio mbinguni, Dodoma sio mbinguni, ehe, Moshi nako sio mbinguni. Mwezi huu unaishia tarehe 30, na maana ni tarehe 29 na 30. Unasema hizo ni siku gani sasa? Kwa sababu kuna watu wanaenda makazini, lazima tu consider. Quickly quickly, naomba mtoe mapendekezo haraka kabla tuja nani. Huyu anasema Jumamosi na Jumapili ya mwisho wa mwezi, ndo zipi hizo? Ndo tarehe ngapi? Jumamosi na Jumapili ya mwisho wa mwezi itakuwa ni tarehe ngapi? Okay, naona anasema hiyo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sawa. Huyu anasema iwe tarehe 1 na 2. Sasa hiyo sio mwezi wa tano. Okay, tarehe 1 na 2 itakuwa ni lini? Tarehe 1 itakuwa ni lini mwezi wa tano? Tuangalie kama tunaweza tukaimove mpaka mwezi wa tano tarehe 1. Ah, tarehe 1 ni sikukuu huyu anasema. Kwa hiyo iwe Ijumaa, okay, Mei Mosi. Alafu okay, kwa hiyo itafaa kuanzia Ijumaa. Okay, kwa hiyo wengine wanaoshauri kwamba tuimove mpaka tarehe 1 ambapo kwa sababu itakuwa ni Mei Mosi na itakuwa ni Ijumaa, alafu tutaunganisha hizo siku zinazofuata mbili, yani ina maana siku tatu, ina maana inakuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Wanyoshe mkono wanao support hilo. Huyu Queen kama amenilisha matango pori hapa, hizo tarehe sijui nitaweka wapi uso wangu. Wanao support iwe kuanzia tarehe 1, yani ina maana Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Wakifika 10 na kitu tunalipitisha. Mikono bado haijatosha kama kweli mna nani. Wanasema Ijumaa ni siku ya kazi, ila ni sikukuu hiyo. Tarehe 1 ni sikukuu, ndio itakuwa Ijumaa. Queen, fungua maiki yako utupe maelekezo yanayoeleweka.
Ndiyo Prophet.
Hiyo tarehe 1 itakuwa ni Ijumaa.
Ndiyo, ni Ijumaa.
Ah, basi sawa, itakuwa sio siku ya kazi. Sawa. Mikono endelee kuwepo nijue, ehe, ambao wanaunga mkono hoja ya kwamba hiyo kuanzia tarehe 1, maana nilikuwa na hesitate. Okay. Muda mnapendekeza hiyo kuanzia saa ngapi? Hatutaki kuwe na excuse yoyote kwa mtu, kila mmoja inabidi ahudhurie, watu wa dini zote, madhehebu yote. Manake siku hiyo sio kuhubiri sana, bali ni siku ya kumdhihirisha Yesu tuliyembeba kwenye madhabahu ya Salvation of God. Ni siku ya kuponya wagonjwa, ni siku ya watu kupokea kibali, ni siku ya maadui zenu na ngome zao kuangamizwa. Mmoja anasema saa 10. Pendekezeni masaa. Mwenye pendekezo la muda mwingine, huyu anasema saa 10, mmoja mwingine Rachel anasema saa 9, huyu anasema hiyo mapema jamani, mwingine anasema okay. Mwingine anasema I hope itakuwa live prophet, wengine tupo kanda ya ziwa. Sawa, tutatafuta namna ya kufanya live. Mwingine anasema saa 8, Lucy Msaki. Dorcas anasema saa 8, Jete anasema kuanzia saa 9, saa 8 iko poa. Kwa kuwa ni siku ya sikukuu, saa 8 hamna udhuru, nyie lazima muwepo hapa saa 8. Saa 8 muwepo hapa, mjitahidi muwai. So tutaposti ni kuanzia saa 8, saa 8 mpaka ehe. Wengine anasema saa 8 mpaka saa 12. Okay, sikia, tutaangalia saa 8 mpaka pale ambapo tutamaliza, maana tujui Bwana ataenda kwa umbali gani. Sawa, Bwana atakapo tu release, that is the good point. Sawa, kwa hiyo iko settled. Kwa hiyo ni tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 ina maana.
Kwa hiyo kuanzia saa 8 ina maana na hiyo siku ya Jumapili inakuwaje ratiba? Hebu naomba mnipe ratiba inayoeleweka hapa. Siku ya Jumapili inakuwaje? Queen uliyetoa mapendekezo, fungua maiki utupe majibu, Queen.
Be,
Ehe, hiyo siku ya Jumapili itakuwaje? Ratiba iweje?
Huwaga ibada inaisha saa ngapi kwa kawaida, Prophet?
Inaisha mpaka saa 6 na kitu, saa 7, sometimes saa 8 mpaka saa 9, inadepend.
Mnaweza mkaifanya kwa ukuu kwenye ibada, yani mkajumuisha hiyo ibada na kongamano mkalifunga kwenye ibada, au baadaye kama watu wataweza kurudi ndo, lakini mi naona ili watu wakifika pale mngemaliza kila kitu hiyo Jumapili ibada ya kongamano moja kwa moja.
Ibada okay, Jumapili ibada ya kuhitimisha kongamano ambayo inabidi ianze sasa kuanzia saa ngapi? Saa 4 au saa 5?
Muda ambao huwa mnaanza ili watu wasio kana nili,
Sawa, kuanzia saa 4 tutafanya basi. Sawa.
Hata kama ni saa 5 kwa kuwa ibada ni muda mrefu, inaweza ikawa ibada ndefu. Yes, sawa.
Naamini ikiwa kuanzia saa 5 it will be better. Sawa. So wale wanaokuja kanisani, ninaahirisha ibada za wiki ijayo za katikati hizi ibada kwa ajili ya hii preparation ya hili kongamano. Mimi after service ya kesho nitakuwa na prepare, nitakuwa naenda kumwomba Mungu kwa ajili ya ibada hii, na wote ambao mna uwezo wa kuomba pia muombee kwa ajili ya kongamano hili, watu wakampokee Yesu, watu wakamwone Mungu akitenda, kwa sababu tumeshahubiri kwa maneno vya kutosha. Sasa kuna muda wa kuhubiri kwa vitendo, watu waone. Maana anasema msipoamini maneno yangu, basi ziaminini kazi zangu. Sasa inabidi tukaombe Bwana akaonyeshe kazi zake siku hizo za kongamano. Ni siku za kudhihirisha kazi za Mungu, Mungu wa kisasi na pia ni Mungu wa kibali. God of vengeance and is also God of favor, Jesus Christ of Nazareth. Kwa hiyo ni muda wa hiyo itakuwa ni ibada ya matendo ya Bwana. Kwa hiyo tutatengeneza posta, tutatuma, kwa wale ambao wako kwa maeneo ya huku tutanani na vipeperushi kabisa watapatiwa, wa online tutawatumia, ili mradi kila mtu asiwe na udhuru. Hiyo siku watu watahudumiwa sana. Tunajipanga kwa ajili ya ibada hiyo. Okay, glory be to Jesus. Fungeni macho yenu, tumshukuru Mungu kwa ibada hii ya leo. Tumshukuru Mungu kwa kila neno ambalo ameachilia siku hii ya leo, na haya maneno tuliyotamka yakafanya kazi na kuzaa matunda katikati yetu. Okay, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni mtakatifu siku zote. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umeachilia neno lako katika madhabahu hii. Tunakushukuru Bwana kwa kutuamini, kwa kuamini kwamba sisi tunaweza tukabadilika, kwa kuamini kwamba bado unaweza kututumia, kwa kuamini kwamba bado hatujaharibika kabisa, kwamba unaweza kuanza upya na sisi. Tunakushukuru Bwana kwa neema hiyo. Neema hiyo Bwana ikatembee na sisi, ukakae ndani yetu. Vita vyote vitakavyoibuka kutokana na ibada hii, e Bwana, tunavikabidhi mikononi mwako. Vita vyote vitakavyoibuka kwa sababu ya wokovu wetu, kwa sababu ya kukubali kufuata wewe, vita vyote vitakavyoinuka kwenye eneo la tabia, vita vyote vitakavyoinuka kwenye eneo la majaribu, vita vyote vitakavyoinuka kwenye eneo la afya, kwenye eneo la tamaa, kwenye eneo lolote lile, vita vya namna yeyote ile, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunavikabidhi mikononi mwako Bwana, tunavikabidhi mikononi mwako Bwana Yesu. Vita vyetu vyote tunavikabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. You are blessed. Link ya channel ya YouTube mtatumiwa, na mlioko YouTube link ya group mtatumiwa pia. Mbarikiwe sana huko mlipo. Amen.